All right, welcome back. This is another episode of Obinna Show Live. Tuko live pale kwenye YouTube. Wacha niangalie na kina nani wameingia. Watu wamejaa hapa na sikia vibaya sana. Sikia amelala. Sikia amelala, sikia amelala kwani haiendi. All right. Let's see what we got here. Let's see what we got. Let's see who we got. Let's see who is here. Ndio Obinna, time managing ilienda wapi? Yeah. Sikia, unaona unafanya saa mimi ndio napata marisasi. Wanafikiria ni mimi, kumbe ni CK. Obinna ya watu umechoka na mmejonga Monday ni Obinna Show Live. But by the way, most people don't know why I put these shows on Monday. So that I can kickstart your week. Most of the people don't look forward to Mondays. So I deliberately started do Obinna Show Live on Monday so I give you something exciting for the week so you have something to talk about through the week. You see, tunangoja Friday ndio sasa uone sijui gani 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 sijui TTTT. Unaanza na Monday. That's why I did it. Okay? Ati sikia ako na mtu, sikia ako soko, sikia na mtu. Yeah, so the reason why we had not started yet, Sikia alikuwa anafanya mambo yake. It has nothing to do with me. Me, I'm just seated right here. Mi nangoja tu tuanze. You can see niko luku iko nini? Cutie. Okay. Let me not push it. Wele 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 wele. Wacha nione wale wele wenye amedonjo huku. Yeah, ati agai time bana. Velma Asuga. Yaani unaitwa Velma Osuga na unaniita Hagai. Don't throw stones if you live in a glass house, Osuga. Velma. We are in Buda warito waziri maratari. Ah, erokamano, erokamano. Sikia I'm single. Sikia Janet Khan anasema she's single. Siaki mafans wetu ni mafisi. No, nakanga tu hapa tu wakingoja tu mara ni Omosh. Kwanza DM ya Omosh. We! Wamama wamejaa huko. Why is everything behind CK? Why not Omosh? Because Omosh is my personal assistant. Omosh is not the producer. The director is CK. I'm the producer. The director is CK. CK is the one who manages all these people. The cameraman, the camera lady, the light technician, the sound engineer who's Rube. CK is the one who runs that. Omosh yake ni guest kwa amefika. Kwisha story. Okay. All right. Tunaanguka nayo from Nakuru. Asante sana. By the way, you guys are not kind. So I was hosting Rosie in the other episode. Bwana Rosie akaanza kulia bwana. Alafu msee ana comment hapo ati anguka nayo. Bwana ilishika hop, nikaifinya pop, nikaifinyia hapa. Nikarudi nikakaa hivi. Nikanyamaza. Hiyo comment imekaa ati Rosie anguka nayo. I'm like, why would someone write such a thing? But you, I love you guys. You guys are fire. I love it. Faith Njambi, asante sana. Love you too. Esther Mwongela, Rose Kimbo, asante. Ati CK kidnap me. Na anaitwa Rose Kimbo. Kimbo maboy. All right. Achibela sasa uko fiti. Obinna hawezi salimia. Okay, we are 557 people. I'm waiting for us to get to 1,000 people. Then of course we can begin with the next guest. Omosh, Kabudako hajafika? Kwani ameamua kuingia nini? Squad. Alisema leo aingi shimo. Kabuda na mwana kigonyi. All right, 682. Thank you very much. I'm waiting we get to about 1,000 so we can officially begin. Michael Chege, thank you very much. Vivian Luvuka, asante sana, watching from Kajiado area. Next, nataka natembea. Yeah, atatembea tu akikam. Hopefully atafika. Gloria Official, where is our wife? I wonder, even me, I'm asking, where is our wife? Yes. Were Junior. I love this guy. Kwanza akipiga pic na Sandra wanakaa number 10. Hey, hey. Umesema baptism by fire. Achienge from Homa Bay asedonjo. Hey, Achienge koko donjo. Jokizumo, Achienge koko donjo. Karibu sana. Obinna, I wish to come for an interview too about Gulf. Priscilla. Pia uliwacha watoto wako huku? Kama umewacha huku kuja tuongee hiyo story. Kuja tuongee hiyo story. Niambie ukiwacha watoto wako huku pia ulikuwa unalilia kwa airport ama yako ilikuwaje? Yasmin Hassan Gotha tena, thank you very much. We have Mesha Kipkorir, asante sana.
Blessly Official, Catherine Kialo na kucheki, Felista Daniel, asante. Joy Kurgat, asante sana from Stoke. Watching from Stoke on Trent, England. Oh, sijaisikia hiyo, but okay. Howdy, howdy mate.
Howdy.
Yeah. Koko Donjo Lilian Jembela Koko Donjo, asante sana. Welo ng'eny. Yeah, welo chalolo. Ehe, Deno mkuu. Mwambie when Sandra was away, we chezeni chini. Bwanake ako hapa. Msiniharibie. Sina nadhani ya family mnanifichia na wafichia. Lilian Gathuri, Obinna soma yangu. Ni nini umeandika Lilian nataka nisome? General official, next time ukisema 5 minutes ikuwe 5 minutes. Tukutane 3rd August nikusalimie. By the way, do you know nowadays kusalimiana imechange meaning? Mimi nataka na natafuta nisalimie, naanza kuwa na wasiwasi. Sema nakutafuta nikugote ama nikugote. Gota tena, hiyo na understand. But nikusalimie sahi it totally means that watu sasa hata kusalimia. Hadi kusalimie, usinisalimie. Asanteni sana. Yeah, we are at 1,000 people. So thank you very much for tuning in. Thank you so much for choosing Obinna Show Live on Obinna TV Extra. Thank you for creating time. Thank you for buying the data bundles. And thank you for recommending it to your friends. And thank you above all for subscribing. Ile page ingine siliwaambia ilifanyiwa ile kitu, so bado kidogo tuna balance balance, lakini sasa tumeshift. So Obinna Show Live ina come through on Obinna TV Extra. Hii si Obinna TV, hii ni Obinna TV Extra, but they all fall under one media house, which is Obinna TV. So try your best and subscribe if you have not. This particular platform, I bring for you inspirational conversations, motivational conversations, and intriguing conversations. The one I'm about to have is not only motivational, it's also inspirational, and it's also intriguing because the gentleman has died, I think, twice or three times. And he has resurrected back again. Yeah, in case you didn't know, the gentleman has died a couple of times. Yeah, like kukufa ile real. Yeah, si kukufa mtu. Okay, pia amekufa Sandra, but also, yeah. And he's among the most funniest people that I know, among the most humblest people that I know, then kindest people that I know, then kwa kupiga luku. Huyu jamaa anapiganga luku, kweli semwe. Alafu kudance hivi na yeye na DJ Nelix. Anapenda sana kudance. Ladies and gentlemen, I present to you Akuku Danger. Ni aje my G?
Yeah man. Poa sana.
Uko fiti?
Kabisa.
Karibu.
Asante sana.
Yaani uzee imefika mpaka ni chai tu.
Ah, chai jioni, pole pole.
Yeah.
Eh.
But sasa umefungua kifua, si utapata pneumonia?
Ah, sasa utataka mboga zetu waone nini jameni? This is not for you. You are not the target audience.
Okay.
Eh, kuna target. Eh.
Aya, nani zoom in Korir so that target audience waone kijana wetu hapo akiset. Ehe.
Nikupe pose gani bro?
It's not for me, it's for them.
Oh, no, nasema camera.
Kwani Oh.
The camera, the person by the Saitan bwana.
Haya. Huu ni Korir, ni mkale, ajui hizo vitu za mapozi.
Oh.
Yeye anajua tu kukimbia.
Eh.
Mwambie nikupatie medal gani, anakwambia gold ama silver.
Steeplechase.
Steeplechase.
Eh.
Ama mwambie tender.
Eh.
Government.
Eh.
We reject.
Kabisa.
Karibu my G.
Nashukuru.
I've always wondered a few things that I want to ask you.
Please, today we are here.
One, mbona unafungua kifua na uendi gym? Jibu hiyo tu tukiendelea.
Nijibu hiyo tukiendelea. Bro, kujaza it's a state of the mind. Mimi ukiingia kwa mind yangu hapa hivi niko na six pack mbaya. It's all a state of mind. As a man thinketh of himself.
So he be.
Thank you.
Okay. Number two, why do you love dancing so much?
Well, dancing is one of the things that actually puts me in the zone.
Okay.
Ile, well, I used to love dancing. I actually started out as a dancer.
Okay.
Ile ya kujibamba kidogo. We were actually on Sakata na DJ Nelix. Hiyo time haungenijua. Haungenijua.
Oh!
Yeah, but we were a crew from Kisumu. Tulikuwa tunajiita Vuma Split Dancers.
Vuma?
Vuma Split Dancers.
Okay.
Yes, so tukaingia hapo Sakata, tukavuruga vuruga mpaka hapo hivyo quarters, semis, tukatolewa.
Okay. Yeah. Yeah. Oh.
So that is where I started dancing. Then I metamorphosized.
Okay. Okay.
Yeah, because an entertainer is an entertainer.
That's true. That's true.
Then, yeah, here we are, bro.
Utatupatia kama move kidogo?
Move to dance welo.
Welo sasa, ya tutwende, ndio hiyo, ndio hiyo.
Yeah, tunaweza piga welo, si ndio?
Ndio hiyo. Welo sinaweka tu sahi sahi.
Hey.
Welo ndio hii sasa. Welo ndio hii hapa sahi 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 sahi.
Ni kulaunch na ka ile movie yetu.
Ndio hiyo. Hapo welo koko donjo.
Hapo. Eh? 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 Eh?
Kuja kuja tupige, kuja.
Si mimi niko hapa, space ni kidogo, mimi niko hapa.
Bas haya.
Eh?
Ehe. Nataka kukufundisha ile tulipiga kama challenge.
Ehe.
Unachapa moja.
Ehe.
Wewe.
Eh, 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 eh. Eh?
To be continued.
Ibuage. Karibu my G. So you were on Sakata.
Asante sana. I was on Sakata.
No wonder.
Yeah.
Bro, una dancing, then you and the Leaks have this thing that you do. It is so seamless.
Yeah.
I always sort of dance like, so I used to dance in my days. And then, let's not get personal.
Things happened.
Yeah.
Yeah.
Life happens, like, mambo ni mengi.
You time ya MGZ.
Before even MGZ, I used to dance on road shows.
Before MGZ.
I used to do, that's what I used to do, dancing on roadshow tracks, in clubs.
Ehe.
So what I used to do in clubs, nilikuwa napiga comedy, naimba, then I dance. That's how even I ended up on QFM.
Do you know the first time nilikuona?
Eh.
The first time nilikuona, sikuwa nimekuja Nairobi. Bado nilikuwa Migori, ulikuwa unafanyanga show fulani kwa TV.
Eh?
Ulikuwa unafanyanga show fulani kwa TV. Ilikuwa ni ya dance, ilikuwa na vitu mingi, ulikuwa unavaanga kofia fulani hivi na ulikuwa na mohawk.
Inaitwa break time show.
Hiyo.
We used to go to, I went to all the high schools in Kenya.
Bas.
Nikichekesha watoto tukidance nao tukiimba.
Ehe. But haukuwahi fika Migori.
That show was nice.
Haukuwahi fika Migori.
Sa ma high school za Migori kidogo hazikuwa zimechanuka.
Aha. Bwana, I was in Migori Boys bwana, tulikuwa tumechanuka hiyo time.
Mlikuwa mnaomba tufike huko?
But you inspired me in a way. Hiyo time nilikuwa nasema mazee huyu jamani mdeadly. Hiyo time ilikuwa ni mausiku 7:30 saa 2 hivi.
Yes.
Mazee hiyo time tulikuwa na ka TV fulani kadogo tu ya 14 inch. It's still there. Hiyo 14 inch Migori, back home.
Migori. Okay.
Sasa kwetu kwa nyumba.
Oh, nimefikiria ni kwa hiyo shule.
Ah, wachana shule hakukuwa na TV hiyo.
Oh.
So hiyo time tulikuwa na coaching nasema mazee this guy anafanya kitu fiti mazee, naweza taka kufanya hii kitu someday. But ushamba ikaniweka Migori, ikaniweka Migori.
Kachoma makaa.
Mbaya sana. But then nilikuwa kwa M-Pesa hiyo time. Sikuwa nachoma makami, nilikuwa nafanya kazi kwa M-Pesa.
Ume withdraw na uka deposit.
Ah, mbaya.
Customer, unataka kuweka ama unatoa?
Nataka kuweka.
Unaweka yote ama kidogo?
Nitaweka tu kidogo.
Uko na float. Oh, wow. I wouldn't have figured out that you were in a M-Pesa shop.
Yes, I worked in an M-Pesa shop. Actually, hizo times zimeingia. That was into around 28 to 29.
Oh, nice.
Yes. So that's when we did that. But ulikuwa unanibamba mbaya.
Okay. But ukiongea ndivyo unafanya nakaa mzee.
Yeah.
Tio, nilikuwa nakuona nikiwa shule. Guys, you can see me ni Gen Z.
Yeah. Yeah.
Okay, it's fine. It's fine. Aya. So you love dancing, so that one.
Ehe.
Luku. Bro, luku unapiga.
Sasa hapa kwa luku, my mom I think alini condition in a way.
Eh.
Unaona zile maharusi za kanisa zenye huyu anataka kufanya harusi, nyinyi ndio page boys. Unajua hizo maharusi, mnamaliza hii Sunday, after 2 months mnasikia kuna harusi ingine tena.
Ah, yeah. Mnaenda kusimamia.
Page boys. So my mom used to, mamangu alikuwa anauzanga tu mandazi by the way. But alikuwa na make sure at least amepata pesa ya suti.
Eh. Luku.
Luku.
Akiba Wajaluo.
Lazima luku ikue. So nikaanzanga kuvaa suti hizo time tukiwa church, Sunday school, nini nini.
Okay.
So it's just something I grew into. Then I think now I just my style nikaanza tu kukuwa na my own style from there. Hata hii kufungua hii haikuanga ni story na tattoo. I didn't even have a tattoo back then, but well, a style is something personal and individual based. Yet so many people can relate with it.
Yeah.
That is what a style is all about.
Okay. Aya.
So we stuck with it.
Okay. So it was mom is the one who conditioned you into the luku.
Yes, yes.
You do it beautifully. I love your suits. I love the way you carry yourself. Sijai kupata tu uko tu.
Ati lakini saa zingine na parara.
Eh, umeparara tu. But sijai kumeet.
Yeah. No, of course, within my comfort zones you will.
Yeah.
You can.
Kwa keja unasema unakaa homeless.
Within my comfort. Ah, kwa nyumba, uliza Sandra.
Eh. Sandy baby.
Because anytime anything can happen.
Oh.
Sio lazima ufunge mshipi sijui.
Stop rubbing it in. We get the point.
Okay.
We get the point.
Kwanza hiyo story mtarudi tu hapo uniambie kwa nini unapenda kukalia bibi yangu, unataka kukalia kila time.
Yeah. Ni bibi yako alinikalia.
Munaenda Kisumu, shika bibi yangu umemweka kwa
Tulikuwa kwa matanga. Mimi nilikuwa nafanya hozambe.
Ehe.
Sandra unajua anakuwa ameninoki.
Kwa hivyo niite demu wa Facebook tuulize hiyo maneno, tuanze hiyo conversation.
Sasa demu wa Facebook anaingia wapi kwa hii conversation? Unajua huyo mama atanipeleka vibaya.
See, no. It's just a conversation. Tunaongea tu.
Huyo si mtu wa kuongea naye. Huyo mimi siwezanangi naye. Akiongea anasema yes baby. Wewe cheza chini. Mwacha alale, amekuwa na siku ndefu. Tumeshoot hapa.
No, but you need to apologize for that.
I'm sorry.
Respect boundary.
I'm sorry for your wife sitting on me and I'm sorry for your wife wanting me. I'm sorry that I'm too hot. I'm so sorry that I'm handsome.
Ehe.
I'm sorry.
Mm-hmm.
I am wanasemanga aje?
You are wonderfully and gik makamago made.
Yeah. No, I'm deeply sorry and saddened.
Ehe. And saddened by the turn of events.
I didn't mean to offend. I'm saddened by the turn of my face.
Ehe. Ehe.
And nowadays it's looking a bit friendlier.
Ehe.
And heavy commercial vehicles, 18-wheelers, like Sandra and the rest, they just want to sit on me.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ehe. Ehe.
Hata mimi siku nikamwambia Sandra, we, mimi sitaki story na bwanako.
Mm-hmm.
Anambia, chana huyo si bwanangu, nini nini.
Ah.
Nikamwambia Akuku is my boy.
Uh-huh.
Akaniambia kuchapiwa ni siri ya ndani.
Fimbo ya mbali haiui nyoka.
Na sasa tuko game.
Ehe.
Huko kuna baridi, tumetoka matanga tumelia.
Ehe.
Kwa jioni kaka ho zambe, nikasikia
Mm-hmm. Ehe.
the Bluetooth device successful.
Is connected successfully. Sasa unaona venye ulisikia hiyo time ya baridi? Hivyo ndio sasa mimi husikia kila siku.
Okay, moving on swiftly.
Lakini pia nitauliza demo FB tuone, we just find out.
Yeah. Ule atakupea wewe si type yake.
Hmm? Ah, ati mimi si type yake?
Ule anapenda politicians, anapenda mabosi.
Ehe. Mhm.
Ananicheat na Chesang, Rapudo, ule mpiwa huko kwao.
Mhm. Nifungue DM.
I'm the lowest of that in that cadre.
So I can't, she can't go any lower.
No. Mimi ndio nafika hapo. Saa oh, nimetoka tena kwa Obinna niingie sijui kwa Omosh.
Ehe. Nitafungua DM.
Sasa ana aim high. Nilimwambia baby even if you cheat, cheat huko utuokole maisha.
Nitafungua DM. Ehe.
Unajua akiangukia mtu pia mimi naruka, what are you doing with my wife? Nilipe. Naona zangu then nanyamazia.
Unanyamaza tena.
Yes.
Unangoja next victim.
Yeah.
Tutaona.
But unapiga luku sana. I like it and I like that you always put together. Even the events I've invited you, you always deliver.
Thanks, man.
Also, another thing also, I needed to give you your flowers. Bro, you are a performer. And event zote. Mama!
Mama, they say when you have a good line and you've worked on it, just like you milk it.
Mama! Eh? Milk it! Yeah.
Yeah, you milk it till the last coin.
Yeah.
Those are one of my best lines.
Bro, I always call you for any corporate gig I've called you, always deliver.
But then let me give you also your flowers before tuendelee. By the way, Obinna is the first person mwenye amewahi ni recommend kwa client, na haikuwa ni pesa kidogo, na ilikuwa ni harusi, hadi akabargain on my behalf. Yani mpaka nikapandishwa ndege. Place nilikuwa nalala was a 5 star in Mombasa. Nikaenda, you remember that wedding?
Wallahi sikumbuki.
Ukanitumia DM, ulikuwa unaongea na client, ukamwambia the client alikuwa anatoa kitu kama 150. Ukasema, for me I can take 150, but I can suggest for you a super duper comedian and an MC, Akuku Danger. Give him 150. Nikachukua hiyo 150. I did that show.
Wakalipa ndege wakakupatia.
5 star.
Ukarepresent.
Nika represent mbaya. Nikaenda nikaua.
Of course.
Yes. So mazee hapo uliniokolea mbaya sana.
Kwani kulikuwa na kitu ingine kama? No problem. Anytime.
Yeah, so when I just said I needed to say that pia.
Anytime. But mbona hujai niambia before? Na niambia saizi.
Sasa ni poa watu wajue than kukuambia nikificha ficha huko.
No, nah, niambie tu. Si lazima ungoje watu. So, this is what I always do. If I get a chance to put any other person on, whether it is CK, it is Omosh, it's Korir, it's Onesmus, whoever.
Yeah.
Mi nakaa hivi chini naambia, oh, we need nini, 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 nini. I know someone. Like now, I'm doing a show called Safari za Mabingwa.
Yeah.
It's airing on 6 TV stations at the same time, every Friday, 7:30.
I saw it, bro.
And the client told me, oh, I need someone to shoot nini. Nikamwambia, I know somebody. CK ni aje? Chukua hii deal.
Piga.
Yes, piga hii do, hii ni pesa nini, because now why would I put someone else? And I've seen what CK is doing and I like, even though anani, no, not amazing, usimsifu mgema akisifiwa.
It does an amazing job. Oh, yeah.
CK kuna time ananiramba kama weekly show anapostinga akijisikia, saa ingine Thursday, saa ingine Friday, na show inafaa iko on Wednesday. CK ako na mambo zake, but he's my boy, so I would rather put him on.
Yeah.
You see, and if I know of any other person also does an amazing job, I put on.
Yes.
You've seen the gigs I've called you and other comedians. And anytime I call you, bro, what I always love, and I'll say this over and over, you deliver.
Yeah.
Me, if you deliver, hatutaikuwa na shida.
Yeah.
Because hata kwa pesa, I'm okangode. What's the English word?
Hauna nyoka kwa mfuko.
Yeah. Sina nyoka kwa mfuko.
You are not stingy.
Yeah.
You're not stingy.
Ati unajua lipa nini, oh nipatie.
Yes.
No.
Ati utachukua kata kidogo niko.
Yeah.
You'll
So I appreciate that of you, that you always deliver. You are amazingly talented.
Thanks, man.
That is also another amazing thing that I love about you.
Thanks, bro.
Yeah, those are the flowers I'll give you for now. Is there another thing I wanted to add?
Yeah. Is a skilled driver.
Sijakuona ukidrive.
18 wheeler.
Oh, yes. Yeah.
Yeah.
You are a...
Tunajuana kwa vilemba.
Yeah. You know, reversing that thing is, you know, it takes experience.
Exactly.
Karibu Obinna Show Live.
Nashukuru sana.
Yes.
I'm at home.
You are at home. Weka viatu hapa.
Shoe game.
Shoe game. Ushajua tayari. Weka mguu ya left hapa tuone. Tuseme huyu jamaa hii kiatu yake iko nyanganego. Sasa kifungu ya gari inafanya nini hapa?
Bwana, Luos don't walk, bwana. We fly in or locomote.
Oh, so kiatu yako ndio hii.
I locomoted. Exactly, bro.
Okay.
It's a size V8.
Okay. Touche.
You know how it is.
Yes. Okay, sawa.
Yeah.
Amekataa kuweka kiatu. Okay, ile yenye inakanyaga mafuta. Tuweke hapa.
Here.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Wewe. Nyanginego.
Nyanganego.
Ndio hiyo. Woche ni nyanganego.
Woche donge.
Inege ba.
Dongatemo.
Bwana unavaa viatu size 47.
Bwana, gari ukiendesha gari kubwa mguu pia lazima ikuwe kubwa. Ndio unakanyaga pedal vizuri, acceleration on point, gik makamago.
Oh. Okay. Okay, gik makamago. Oh. Alrighty.
Yeah.
Welcome.
Asante sana.
Uliingiaje kwa comedy? Juu mimi nakumbuka mimi nimekupatana tu kwa comedy. No.
No,
We never met in another life. I met you in comedy.
no, we only met in comedy actually.
Yeah, but I'm sure ukiwa kwa M-Pesa huko au kuanzia comedy.
Huko nilikuwa strictly M-Pesa, naenda nyumbani.
Kuweka na kutoa.
Kuweka na kutoa. But comedy actually, I think I was just funny in school. Zile tu cartoon tu za kawaida tu za nyumba pale.
Yeah.
Unapiga kelele, unachekesha madhe huko, lakini fadhe anakasirika bedroom, juu unapiga kelele, unapigwa. Shule, wewe ndio yule msee, the school comedian. So we started there, but I didn't know it's something that you can actually make a career out of.
Yeah.
Yeah, I was in drama, hizo zote. So kumaliza shule in 2008, nikakaa nyumbani for 5 years, which I'll tell you why I had to stay home for 5 years before I joined university, despite my good grades. Yeah. So nikakaa home.
Ah, kuku. Akuku.
Bro, una doubt nini hapa?
You want to lie on the national platform? Akuku.
Ah.
Ah, ba.
Bro, I passed with flying colors.
Ba.
With flying colors. Bana chuo penji bwana.
Ah, kuku. Haya.
Yeah?
Unajua hii show inawachiwa na watu watoka huko Migori. Utapata results zako zitapostiwa tu hapa saa hii.
Leteni, leteni.
Niitishe.
Itisha, itisha. Bro, I passed with flying colors. Flying from Migori Boys High School.
Ulipata grade gani?
Are?
The fact that you, eh? Ate, you are thinking, hebu tusikie the flying guy.
Yeah, sijakusikia vizuri. No, I got a B.
Come again?
I got a B.
Be strong ama be weak.
Be strong. Be
Of how many points?
Are? No, no.
Kimemramba. Ati be, eh?
I got a B of 70 something points hapo.
Oh? Akuku.
No, I'm not lying.
I'm not saying you're lying. I'm just saying you're not telling the truth.
Eh? No, it was a B with 70 something. Hapo hivyo tu.
Maths ndio kidogo nililegea kidogo, lakini
Sikia madem mafisi hapa, Awuoro Pondo. He even looks like a bright guy.
oh yeah.
I don't doubt him.
You see?
Fisilet.
Ah ah.
Hiyo ni Fisilet. Kina Immaculate wako, hey. Eh?
No, tulipita mtihani, bro.
Yeah. Ati Priscilla, tulete baby ama tutoke? Toka tu. Toka tu. Yeah, toka tu. Shoo. Bye Felicia. Yeah, toka tu.
Karen.
Yeah. This is Obinna Show Live. Yeah, so calm down your balls.
Yeah.
Okay, calm down your titties, okay? Yeah, it's Obinna Show Live. Yeah, let's focus. Let's not lose direction. Okay? Listen to the conversation. Baby has nothing to do with this conversation. And when it's the right time, I will bring her. So come. If you don't want to watch, scoot over. All right? Zima tu data. Yeah. Turudi kwa B plus.
Bas. B plus. Tulikuwa pale kwa B plus.
Unaona amesahau ati B plus.
Ah, ah, B plain. No, I got a B plain. Ah, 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 ah. Wewe ndio umeni confuse.
Akuku.
No, I got a B.
Na kuconfuse mpaka unasahau nini?
I got a B.
Okay.
Huo Felicia ndio ametuharibia maneno. But I got a B. So nikakaa nyumbani for another 5 years. Then I came to Nairobi. Hiyo time kulikuwa na some competition too within Migori. I think it was countrywide. It was called some Gate Festival. It was a Jipange something, Jipange Jijue.
Oh, watu wajipange.
You remember that?
Yes.
Yeah, so it is through that platform that there were some of these activities, kama we ni comedian, kuja, dancer, nini nini. So I went and auditioned. Hiyo competition ilikuwa na run from district level, kulikuwa na province, then nationals. Zone, district, province, then nationals. Sorry. Nikakuwa number one district level.
Madhi gimoro iluok duondi.
Nikakuwa number one pale. I think it's because of the sugar. So tukapenya, tukapenya, tukapenya.
Ngoja, let me just warn you. Kesho utatrend. Umesema ulipata B ya 70 points na 70 ni B plus.
B with 70 something points. I'll just confirm. I've not used my certificate in a very long time.
Kesho utatrend. Haya. Haya.
No, if my classmates are there, they will tell you. So ndio hiyo tuka kwa hizo competition level mpaka the national level. So the national level pale pia nikakuwa number one. Actually, the late Fred Omondi was the MC for that national level.
Ah.
So nikaona pale Freddy mazee alikuwa anafanya kazi fiti, nikasema nikaenda kumwongelesha, nikamwambia, "Bro, ni aje bana, naweza ingia Churchill Show?" Akaniambia, "Bro, we kitu du, wewe maliza hii competition, come to Nairobi uingie auditions." Ah, mimi nikarudi nyumbani. So in 2012 nikakuja Nairobi for the very first time. Nikasikia campus, nikakuja campus actually. Nikaingia tu shule vizuri, nikapigwa. Then auditions ikakuwa Churchill Show pale Carnival. I went, I was not funny. Nikaambiwa, "You're not funny, rudi nyumbani." Nikarudi the second time, nikapiga joke pale, nikaambiwa, "Eh, mazee, hii joke yako ni kali, lakini inaweza chekesha watu wangapi peke yake?"
Aya.
Nao watu watatu, mmoja ni guka yako Akuku Danger, mwingine ni George Saitoti na mwingine ni Orwa Ojode. Na wote washakufa. So sijui unaweza kuwa na jokes zingine zinaweza furahisha watu wengine, ama tujui venye tutawafufua wakuje wacheke hizi jokes zako kesho. Nikarudi nyumbani. Nikakaa, but I kept on going for the auditions za Churchill Show pale mpaka the year 20, around 2014 I got my first show. Nikaintroduciwa. Things went the way I didn't plan.
What happened?
Nikafika stage, "Give it up for Akuku Danger." MC Jesse introduced me pale, "Give it up for Akuku Danger." Hey. Bro, me this is my first time maze kuperform professionally mbele ya mademu wenye wanakaa vizuri. Nafika pale naona mademu wamevaa maginene, wamekaa tu hapo mbele, light ndio hiyo zinanichapa hivyo. I got confused, kila kitu evaporated, everything went. Nikasalimia watu for 5 minutes pale, "Hey mazee, ah, VIP mko fiti? Ah, DJ uko fiti?" Bro, for 5 minutes. Jesse akakuja akanisaidia kutoka stage, eh?
Your time is up. Au.
Jesse akakuja akanitoa stage, akaambia watu, "Ah, this is his first time, ladies and gentlemen, he froze. But wapi makofi yake, next time atarudi kako sawa."
Ay, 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 ay.
Bro, nililia, mvua ilikuwa inanyesha venye inanyesha leo saa hii. Bro, I cried backstage. Nikaenda nyumbani. Hiyo time nikakuja nikapewa fare. Nikatembea from Carnival mpaka pale Uchumi. Bro, nilikuwa nalia tu. That is the only thing that was running through my mind. You know, this is an opportunity that you've always wanted. You know, you're like, man, I've always wanted to be on Churchill Show. And now umepewa platform. And then everything goes as you didn't expect. Bro, nililia, nikafika pale, makondakta wa Rongai wananibeba, wanajiuliza, bro, unalia nini? But you can't tell them, they can't understand. Nikamwambia tu nipelekeni Rongai. I was staying in Rongai. Nikafika Rongai, that hiyo unajua ni kitu around saa 8 usiku hivi. Nifika Rongai pale mazee, that was it. Hivyo, hivyo, hiyo ndio ilikuwa kilio. Hiyo.
Bro, ni nini? Kwanza mtu akiwanga hapo utakangi mtu aku ignite hiyo tu.
Bro, unashuka wapi? Bro, kuna
Sitaki story. Wanifikishe hapo mbele.
Nikashuka hapo Masai Lodge mazee. I went into my small bed sitter.
Kaifungua tena.
Nikaifungua tena sasa kilio Mark Pro Max. Hiyo Pro Max sasa.
God, why?
God, why?
Why me?
I want this thing and it's
I only had one job. What were the jokes you had planned?
only one.
Do you remember?
The jokes I had planned, yes, I remember. The jokes I had planned was about my grandfather, Akuku Danger.
The dead one.
The dead one.
Andorua Jody.
Anoro Jode. Bro, hizo jokes, lakini fast forward, later on hizo jokes za Akuku Danger, I sat down on them, nikaziandika tena proper. When I came back in 2016, you know, I never went back again for Churchill Show from 2014 mpaka 2016. That is how bad it was.
Yo.
Yes. Nilikuwa naamka hivi, ile siku yenye nimeingia kwa bed sit after the show, niliamka hivi the next day asubuhi.
Wow.
Nikakumbuka jana ilikuwa ni Churchill Show. Kilio tena. Kilio. Kilio.
Ati, jana kuliendaje?
Nikapigia sister yangu, nikamwambia, hey, jana nilienda pale Churchill Show, lakini hawa watu ni kama wanapeana jokes kwa watu wao. Mimi sikupewa jokes. That is what I thought. Mimi nikasema ni kama wanapeana jokes. Ni kama mtu kama Eriko anapewa jokes, mtu kama Chipukizi anakuja anapewa jokes, aende aseme mimi walikataa kunipea. But it was so traumatizing, but it was also a learning curve. Yeah. Because I took it as a learning curve. Saizi mimi hakuna mlima inaweza nishtua. Hakuna audience inaweza nishtua.
Yeah, you get to that point where whether it dips or it's whatever, it's that bad day in the office.
Yeah. There is a bad day in office.
Yes.
So I went away for 2 years. Hiyo time sasa napiga tu zile shughuli za shule.
Merudi kwa M-Pesa.
Ah, no, I'm in Nairobi now. M-Pesa done. I'm now in Nairobi.
Kwani hakuna M-Pesa Nairobi?
No, Nairobi sasa niko shule, Multimedia University. Yeah, so I'm studying na pia napiga onyesho.
Ah. Okay.
So pale campus mazee naua watu, zile vitu za cultural sijui kama naua. Harusi, my friends could call me huku na huku, naua. But there's one thing I realized at that point, that in Kenya, if you are a comedian, at that time, Churchill Show was like the SI unit of funniness.
True.
Humometer. Because ningeua harusi hivi, client akuja kwambia, hey, Akuku Danger mazee umenichekesha, lakini mbona huko Churchill Show?
That's true.
So that question kept on bothering me a lot. So I said, good thing, hiyo time kukakuwa na some other comedy show ilikuwa inaitwa Kenya Corner. You remember Kenya Corner?
Yo, yes.
Yes.
That's Otoyo, Jalas, Sheriff, and Nani.
Na yule wa Mluya, Mshamba, Zebedayo.
Mshamba Zebedayo, Sheriff, and there was one more person. It was like Cedric.
Cedric Kuloba. Yes.
Cedric, yes.
So Cedric Kuloba calls for an audition. Hiyo time sasa ilikuwa inafanyika pale Hilton Hotel, Jockey Pub. It happened, Jockey Pub. You know.
I remember Jockey Pub. I was the first person.
Yeah.
I performed the first edition of Kenya Corner hapo Jockey Pub ndani. I remember I performed.
Jockey Pub.
I had a yellow top.
Yes.
Yes.
So hiyo time naendanga pale Jockey Pub najaribu wingi mistari, and then hiyo sasa time the audience yenye ilikuwa clientele ya Hilton ni wazungu, mostly wazungu. So as a comic you had to refine your language vizuri, you had to have good mastery of the Queen's language so that uchekeshe. So hiyo time nachekesha watu na kizungu, nachekesha, naona inaenda, naona inaenda.
Hiyo that is between 2014 to 2016. So Churchill Show in 2016 now, my friend DJ Nelix akaniambia, "Bro, unajua utaendelea tu kutengeneza pesa hapo Kenya Kona nini nini, but hautakuwa na jina."
Jina iko huku.
Jina iko huku Churchill Show. Hapa ndio jina iko. The rough waters, the murky waters. Go back. Usiogope. That was
Oi, ulikuwa umeshare naye story. Alikuwa amejua what happened.
He knew. That was my boy. Nelson Nelix is my boy. So he knew every detail.
Kama amejua jina yako ingine ni Hussein Machozi.
Yeah?
Yeah.
So I said, okay, 2016 I will go back. Nijaribu. So I go back to Churchill Show for auditions. Good thing, nikaambiwa, "Ah bro, you're on the list. Tomorrow you're performing." Bro, sijawahi omba venye niliomba hivyo hii maishani mwangu yote. Bro, nilikuwa naamka hivi nafikiria tu mistari, naomba to God, everything iende right. Iende tu right. So kesho ikafika. Nikaitwa.
Nervousness.
Nervousness.
Kuhara, of course.
You are remembering the trauma ya ile 2013 pale, unhealed trauma.
Inakuanga bare minimum. Trauma iko unhealed. Same location, same venue.
Same venue.
Simba Salon.
Simba Salon.
Give it up for Ting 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 ting.
Akuku D. Dedededeng. Weka weka.
Eh, ni weka weka.
Nikaingia rotejo.
Weka pesa kwenye. Ukadonjo nayo.
Nikadonjo. Bro, this time I was like ahead of my time. Bro, nilichapa kizungu from A to Z with punchline back to back to back to back. Niliua show mbaya. Mbaya. That show is on YouTube. I'll share it with you, the link. Nikaua vibaya. Nikarudi backstage mazee, kwanza nikapewa hug pale na Beri mbaya sana.
Of course.
Akaniambia, "Good job." So hivyo hivyo. Alunzi pale akaniambia, "Ah, Kuku, hivyo hivyo.
Where have you been?
Where have you been, man? Kuja sasa." Bro, that was what birthed Akuku Danger now. So nikasema wacha tupige hii kitu. Yeah. So hapo ndio sasa nikaanza kupiga row pale, tunapiga Churchill Raw kidogo pale nini nini, show zinaweza. Then later on now, I think in 2018, 2019, 2019, 2020, 2019 actually. 2018, 2019. The show yenye sasa ikaniingiza kwa main show ilikuwa ni show ya Rongai.
Hebu pause kidogo. Acha ni adjust light. Naona inakumulika sana na kidogo watu wenye wako kwa hii kazi kidogo ni kama wametosheka.
Inakumulika.
Watu wako kwa hiyo kazi sisi unajua wanaenjoy story mpaka hata hawaoni hiyo blue, there's too much blue on this side. Ehe. So show iko Rongai.
Yeah, show iko Rongai.
Oh, kuna mtu hapa anauliza Vincent Mbukwa. After that ulilia tena ya furaha?
No, after hapo,
Au kulia ile yes. I can't believe it.
Lakini bro, nilifurahi hadi do yenye nilikuwa nimelipwa backstage hiyo siku. Niliweka bash ingine mwenda mbaya home the next day.
Oh.
I was very happy. Bro, nilijispoil umewahi pika buffet na uko tu mtu mmoja kwa nyumba?
Wewe unakula buffet every day, clearly, Sandra. Okay. Well, yeah.
Well, buffet is buffet.
Mi unaona mi nakulanga appetizer.
Unaanzanga na chesa. So unaanzanga na chesa.
Ni chesa tu, hakuna mzinga. Unakunywa chesa, unakunywa chesa. Ehe. So the show that defined.
So that is the show that got me in the main show ya Rongai sasa.
Okay. There was a concert in Rongai
Nile. No, Churchill Show on the Road.
or Rongai edition.
Rongai edition.
Wapi in Rongai?
It was held at Hornbill. Pale nyuma ya Hornbill. Unajua the club Hornbill?
I'm loading, I'm loading, I'm loading.
Hornbill ni just after ushapita the main stage ya Rongai, Tuskys huko juu ukipanda Legend, unapita Legend kidogo ukipanda juu.
Legend. I remember.
You remember it.
Yeah.
Bas, so hapo nyuma. So hiyo, that is the show yenye nilipiga bro, pia hiyo ilikuwa ni kivumbi. Of course my shows were good, but that one was, I don't know.
Yeah.
Yeah, God was in it.
Yeah.
Yeah. So from there tukaingia main show, and that's how, to cut the long story short, we are here.
Yeah.
Yeah.
Ati pesa ya kwanza ushaanza kujispoil.
Yeah.
Immaculate Betty. Sema huwezi hata nini. Ati kuna hiyo point ya kusema hizi chuliwa na mlima yote. Ndio maana Sandra ako kama mlima
Please, decorum. Decorum.
Oh, eh. But it's been a journey in your comedy career.
Yes.
Is there any other show that you've done apart from Churchill Show that you think probably defined your career? Ama the most memorable ones?
The most memorable ones. I think because in this country, I've never done a special show yet, 1 hour. But I'm planning to do a 1 hour special this year in December. Kujeni msikize comedy ya kizungu yenye iko na punchlines mzuri, imeenda shule. Yeah, so in December I'm planning to do that in Nairobi. Yeah, so you better come through. Yeah.
I will come through.
Yes.
I will watch it. I've always wanted to do a one man. Some I've never gotten around to it. I plan, I plan, then I shift the date. I moved the date, I think, twice now.
Yeah.
That guy seated over there does not like that idea. Yeah. No, paka ananiambia, let's do it.
Yeah.
Kama last year, I was doing it on, it was the 2nd of December last year. 2nd or somehow. It's never just happened. Yeah, but I'm building towards it.
Things happened.
Now we're doing a tour with them on Facebook. Once we finish the tour, now I'm coming with one man. Now I'll do a tour for one man. I'll also do the same one. So do it. You'll lead the way, guide the way for us.
Yeah, I'll do it.
Yeah.
I'll do it. People have done it before. I will do it.
Kwani walifanya ni mawe? Wenye wamefanya ni mawe, si ni wanadamu tu.
1 hour. Yes.
Yeah.
Yeah, it's not cast on stone. We're going to do it.
Yeah.
Yeah.
Let's get it. Let's get it.
Lakini hata hiyo ya demo wa Facebook, hiyo tour, lazima tukue kwa hiyo tour.
Of course, my G, you are my personal person, man.
Tupige, si ndio? Yeah, man.
Why are you worried?
No, I know I'm on the list, bro.
Usiwe na wasiwasi.
I know.
Huko mahali huko, we are going to about 8 towns. Hawezi kosa town mbili tatu. Yes, yeah.
Nne tano.
So the idea is I'm trying to give a couple of people bread on their table.
Yeah.
So I'll shift people.
Yeah. Yeah.
So napata huyu amepiga Eldoret, mwingine atakuwa kwa Meru ama Mombasa, huyu atakuwa kwa hii. So at least kila msee aget ka kitu.
Apate kakitu.
Yeah, because if I just go with like a family of 5 people, there's like 20, 30, 40 other comedians who might not get something.
Yeah.
But now nataka tu at least mtu apate ka kitu.
Yeah.
Ama tukue sisi wote alafu kila mtu apate kidogo.
Kidogo kidogo.
Pia hiyo pia ni very possible. And speaking of which, we are doing the tour with them on Facebook. Get your ticket now, madfun.com. What is happening is this. August, we're starting from 10th. We're starting in Narok, we go to Kisii, we go to Eldoret, then we go for the homecoming for them on Facebook. That's the last week of August, the fourth show we are doing. So get your ticket. So Kitale is going to be very huge. That's the homecoming for them on Facebook. Then after that one, now we're going to the other towns as well. Kisumu is going to be there. Mombasa is going to be there. Nakuru is definitely going to be there. We're going to come round. So go to madfun.com, buy your ticket, mapema, mapema. Ukae now stand by. Ukae tuko umengoja. We had moved it mbele kidogo because we are still rejecting. But now tumeshamaliza ku reject, mambo imeanza kwenda vizuri. At least we now start to resume normality.
Yeah.
All right. Let's talk about your love life.
Yeah, man.
The elephant in the room.
I'm Akuku Danger. The apple does not fall far from the tree.
People don't believe that Akuku Danger is like your father, grandfather, or grandfather.
But I don't know why people still ask me that everywhere I go. Wanauliza, ni ukweli huyu jamaa alikuwanga guka yako? That was my grandfather.
Like grandfather, grandfather.
Like grandfather, like grandfather.
Baba ya nani?
Baba ya mama yangu. Yes. From the mom side.
Alikuwa na bibi wangapi?
264. Wenye nimejua.
No, when ali declare.
Wenye alideclare. Yeah. 264.
Akuku Danger had 264 wives.
Yes.
So far, how are you doing?
So far, Sandra is already 3.
She's not 3. No, she's 5.
5.
Sandra is 5.
Give or take. Yes, debatable. Yeah, so
Depends, you know. You said the number is subjective.
yes. It's subject debatable.
Yeah, kuna mtu mwenye Sandra is just 1. Yeah, kuna mtu Sandra is 10.
Yeah. Of course.
Yeah. So,
So, hii Nairobi huwezi kuwa na wengi.
yeah.
Hii Nairobi huwezi kuwa na wengi. Utatuma 2K urgently mpaka ushangae.
Yeah,
So better you have one.
it's too expensive.
Yes, have one, spend on her, you know. Kitu kama hiyo.
Spend with her.
Spend with her. Vitu kama hizo. But the more you have them, hautawahi kuwa na pesa Nairobi.
Okay. Yeah.
Utakuwa unatuma 2K hapa, 2K hapa, ya gas pale, ya fare pale. Hauwezi kuwa na pesa.
Everybody needs some 2K urgently.
Yes, yes.
Okay. So far ni watatu tu.
So far niko na the love of my life.
Yeah, just the 3 of them.
Just one of them.
I thought it's one of them.
No, it's just one of them.
Oh, just one of them.
Yes.
Okay, how is that taking you?
So far, so good.
Is she a handful?
Ako na roho kubwa.
Okay, apart from, okay, si roho tu, but when
Si roho tu. Aki surely wanaume wawili wamekaa hapo wana discuss mwanamke. Me, I don't like this conversation. Me, I don't want to be part of this conversation. Hey.
Yeah, but yeah, she is a very good person, by the way.
She is, she is, she is.
She is a very, very good person. In fact, this year I'm planning nimpe a gift.
Hmm?
And I want to gift her in a very big way.
Mm-hmm.
Yes. Nimpe hata mimba.
How do you mean?
Okay. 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 A gift is a gift.
We are not disputing that. Bro, handle your business.
Yes, this is a gift. Imagine Justin Bieber with a touch of Idris Elba and some sprinkles of Gilele or Malay. So, yeah.
Hey, haki watu lazima mwanaume ni kujipiga kifua.
Yeah. Of course.
I've never met a man who anajigasi kama kuku.
No, you have to believe in yourself, bro.
Kwa the cutometer, Akuku anasemanga kuku na kina Justin Bieber.
Tunacheza pale.
When Idris Elba umesema mko hapa.
Hapa. Justin Bieber hapa.
Justin Bieber, Omale.
Hapa. Mfuko ndio kidogo inanipeleka kwa Timmy Tdat, lakini that is not the point.
Si ana mfuko peke yake, mfuko na tabia.
Tabia nayo umepeleka kwa KRG.
Oh, tricky de, kuna vile wewe fanya vitu tu vi tricky de. Oh, tabia uko kwa KRG.
Bas.
Wewe ni dark skin, uko na tabia za light skin.
Tabia.
Ya kajoji.
Bana, siwezi kuwa na tabia light skin.
So umesema uko na tabia za light skin.
Nimesema tu kuna tu tabia fulani, kiereere fulani, which is good sometimes.
Oh. Okay.
It's very good.
But it's fine.
Unajua?
Dawa ya baluni ni sindano.
Hakuna mkate ngumu mbele ya chai. I meet all those people actually.
Yeah.
Wacha nikwambie kitu moja. Unatembea na mtu, unatembea hivi tao, umeingia shughuli fulani, dawa ya balloon. Unashangaa hii sasa inatoka wapi? Unaingia kwa club uko in a very serious, unataka kujibamba kidogo, unasikia mtu, dawa ya balloon sasa. Call me with my name.
Unaitwanga hivyo? Si ni dawa ya balloon?
Call me Akuku Danger.
No, your title.
Dawa ya balloon ya huko. Dawa ya balloon wacha tupasue huko.
Titles, bro. Ni kama mimi naitwanga majina, mara mimi ni Mansolo, mara mimi ni Hagai.
Father Abraham.
Hii hata iliisha.
But lakini we bro pia.
Walinitoa huko.
Hey.
Usijaribu.
You are the reason contraceptives were invested were in Kenya.
Don't go, don't.
You are the one. Hey. Sasa uko na wangapi? Wanne wenye wamejulikana ama ni 5?
Niseme ama nisiseme?
Ah?
One day nitakaa hivi chini, naenda tu live. Na niseme leo nataka kuongea wale ma celebrity wako na watoto na wamewaficha. Kuku Danger 3.
Ah ah. Hey.
Nani? 2.
Eh.
Kuna mwingine nimejua
Ah. Cheza chini.
akona
Ah, utaharibu. Ah, utaharibu.
ni 13.
Ah, utaharibu. Utaharibu.
No, sitamtaja.
13.
Donginge nane.
Ah, imeingia paga dek. Imeingia paga dek.
Ana wangu paga de.
13.
Ana give ngano ni give 13.
Yeah. 4 munge ngawa ni 13.
Donge makoni.
He's your friend.
Yeah, he's my friend.
Yeah, friend.
But so, you know what happened is this.
Birds of the same feather. Father Abraham. Unajua?
Let me tell you something. It's an interesting story.
Ehe.
So this friend of mine, I know like about, I think like 5 kids, the legit ones.
Ehe.
And then this other like 8, I've met them in different circumstances.
Ni mavitu tu zinafanyika una.
Kuna siku nimeenda photoshoot na watoi. We had gone to some studio huko Village Market. So napiga, then kuna dem fulani amekaa ananiangalia. Obinna, ukimaliza kuja niongee na wewe kidogo. Then anaambia, ambia rafiki yako pia kuwa anachukua mtoto wake, anapiga naye picha nini nini.
Ehe.
Huh? Rafiki yangu gani?
A, B, C, D.
ABCD. I'm like, mtoto wake, what do you mean? Niko na watoto wake wawili.
Ala.
I'm like, huh? Hati si ndio hawa, kwani mbona mimi nikudanganya? Mimi sikujui, si tumekutana. Na alikuwa amekaa, I don't know what she was doing in the studio.
She was very genuine.
Akaniacha picha, bro, kichwa ni hile.
The same.
Uso ni ile.
Ehe.
Kila kitu. I'm like, oh, okay. Aya, another random day, I think I'm in town.
Ehe.
Another chick. Nani alikataa sijui ni what, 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 what.
Ehe.
I'm like, huh?
Ehe.
Mimi si niko, hii ni mimba yake.
I've met such kind of random people. But I'm like, this G kidogo ameni outshine. I'm like, Obinna, you need to pull up your socks.
2025 do better.
Yeah. No, sinaanza sahi.
Ama sahi 20 unajua wewe mtu watu wanaweza dhani ati sijui ni wanne, kumbe kuna wawili loading.
No, you start now. No. Si nilisha adopt wawili.
Ehe.
Mimi nimepanga strategy.
I know. Ehe.
Nisha adopt wawili, nafanya namna hii namna hii.
Yeah, and then like that.
Ndio ma Facebook ameanza kuglow glow. Hi.
Tunadhani ni pesa kumbe
Dhako katotar manade.
To lenyo gik makamago.
Lenyo luth. Wale hawaelewi French, what we're just trying to say is I'm thanking Akuku for coming to the show. And also you can read the subtitles. Yeah. So you never know. Yeah, Amber Ray be nyathina, yani arito mondo gine.
Ambare ibigirene.
Si ai, kwani? Okay.
Wewe ibuketho gini bwana.
Ang'o? Wacha ni arito. Hey, I'm very patient. Pesi.
Process loading.
Wewe ukikuwa mimi na upate Amber Ray, utampea mimba ama utampea mimba?
Mimi ni kuwa wewe nitapea Corazon.
No, Corazon pia, but for now. No, sasa tuko kwa Amber Ray focus. Ituro tiende. Uje kwa Kijaluo asemangu unavunja mguu yake. See, that's what Rapudo did. Rapudo alipata Amber Ray akasema, "He, wacha nimvunje mguu."
Anatulia. Ehe. Ehe.
Akamuafrikana. Sasa nataka kuvunja mguu ingine, msikia nataka kuongeza ingine, niko Rapudo, don't be like that.
Akuachie ongeze ya pili.
Don't be greedy. Rapudo, you are a fellow man.
What your friend has eaten.
One is enough. Watoto wawili ya nini?
Akuachie. Watoto wawili ya nini na wewe uko na saizi football field?
Not from the same mother. That's what I'm saying. Rapudo pia tafute mtu mwingine.
Oh. Ajaribu.
Yeah. You can't just ho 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 ho.
Mzima rotational.
Karibu mwili Amber Ray bwana, kama bado tujafikiwa kwa line. Hii jam ni refu.
Utafikiwa. Tunaingoja.
Ah, line ni refu.
Ukitoka hapo, nangoja pesa yangu iongezeke tu kidogo tu.
So unaona wewe unangoja Corazon.
Kidogo tu. Ikitoka tu hapa ifike hapa kidogo. Corazon. What's up, baby?
Just gym it, bro.
Just gym. I promise I don't go to the gym, baby. But that relationship is going to work out.
Do you want the secret? Wear high heels so you stand out. Then paint your nails. She'll see you.
I already have the dreadlocks.
It lock ziko. Kifua tu kidogo, high heels na kupaint makucha.
Na kapesa kidogo tu.
Nimeona umeshazipidho
Hizi ni actually cotton na wewe.
za kugwara Sandra.
Unaharibu. Unaharibu.
So strange enough, I met Corazon yesterday. I was taking the girls to the salon.
Yeah.
Mahali hapa Adams. So I'm discussing with the girls, tuna discuss, tuna negotiate hairstyle gani. Then foop, Corazon anatokea kwa lift. I'm like, oh, I hadn't seen her in a while.
Yeah.
I'm like, ah, Mrs. Akuku.
Whatever you manifest, so shall it be.
Yeah. From my mouth to God's ears.
To my yes.
See, you are nini, God's ears.
Okay. I said I thought you
Hey. But most man is that chagochi to again.
Wabro tedo.
Mobilize. Viva.
Viva.
You want to strategize, mobilize, viva.
And actualize, yes.
Have you told Corazon that you have a crush on her?
No.
Why have you not told her?
Nangoja pesa yangu iongezeke.
Oh, okay.
Kidogo tu. Kidogo tu.
You, when you think she's all about the money?
Ikiongezeka. No, but I believe that as a man, you need to make money.
Yeah.
Usikujie msichana wa mtu ati, you know, I want you to grow with me. I want you to suffer with me.
Okay.
I want you to, Akena, you go and suffer. Once you make that money, come look for a lady so that you can properly take care of her.
Yeah. Patia baby girl maisha. Yes.
Baby girl treatment.
I agree with you, sir.
That's how it's supposed to be.
I agree with you, sir.
Yes.
Thank you very much for thinking like that.
Yes.
Tio, you are my only, you are my everything. How can she be your everything? You don't have a Range Rover.
Wachana hata Range Rover.
Ati babe, you are my everything. What do you mean she's everything? Kwani hauna kazi?
No.
Au hauna maisha? Hii kutafuta maisha, then I'll be her everything.
Yes, be her everything now. Akiamka asubuhi aseme, babe, you know what? Nimechoka na hii weather Nairobi. Can we go to Diani?
Book, baby.
Done.
Done.
Meet me at the airport.
Good.
Don't carry any luggages. We'll buy when you get there.
No. What for? Very good.
That's how it's supposed to be. So pesa yangu ikiongezeka tu kidogo tu hivi.
Like the way you're thinking. Kidogo, Corazon akae chonjo.
Unamuongeza twins wengine.
Wawili warefu.
What are you saying about the other children?
Mi nimesema wewe wacha kuweka maneno kwa mdomo yangu.
We. We.
Kesho nijipate ati oh, Akuku Danger says
Watu wanasema you are a simp. Ati you are simping.
Mimi? No, I don't simp.
To Corazon.
No, I don't simp. No, I don't simp.
Kwani what are you just doing now?
No, I'm just saying that you're no, I'm just saying, baby girl, you look good.
On Obinna Show Live.
You look amazing, beautiful. But when I get that money, I'm coming for it. I'm coming for you.
Hii imeenda.
Tutajaribu.
Hii imeenda.
Tutajaribu.
So apart from Corazon, who else do you have a crush on?
So it's not simping. Huh. No, I think that is my vision for 2024, 2025.
Yeah, no. Do you Okay, 2026, 2027.
2026, 2027, my money shall have grown like grass. We shall be upgrading as we go. We upgrade like an iPhone every year, every 2 years, we upgrade.
No. Oh. So Corazon 14 Pro Max.
Corazon 14 Pro Max.
Okay. But hiyo ndio, yeah.
Hapo ndio.
Nishaona nini yako. So Sandra, lakini kwa okay.
Unajua Obinna, hata wewe you know.
Mi sijui.
Kuna yule
Mi usiniweke kwa kesi siko ndani. Kuna nini?
hata wewe demu wa Facebook umejua ni wa kukaa nayo kwa nyumba, baby girl akupikie nini nini. Lakini ukitoka hapa hivi unaenda Diani, ukienda Diani ushatafuta ka ambarei fulani.
Ule ajui kupika, mimi ndo napikanga. Si kambare fulani, ambare.
Okay. Ambarei.
Yeah, put some respect on.
Oh, Pro Max ama just oh, okay, ambarei.
Ambare is just ambare.
Yeah, so pia Sandra, wacha tuishi na Sandra Nyardak. Nyardak. To nurture.
Oi, huyo
You see, the Bible says a woman nurtures their what?
the man.
God was talking about Sandra. You nurture. Lakini kama unataka kuenda matembezi, suti irwako.
But unajua Sandra ukija hiyo mbogo koth.
But ka koth chwe, gimoro amora moyudo oko, ogo kabul.
Oh my God. Hey. Hey.
Preparedness. It's called preparedness.
Unajua demu wa Facebook, mvua ikitokea sahi, ninamubeba. Ha?
Ha!
Sandra, you can't do that.
Sandra, mvua ikinyesha, ha!
Inawatandika nyi wote wawili.
Atanibeba. Behind every successful man, there has to be another successful woman.
Ha. We na Sandra nani alikatia mwingine?
Sandra alikatia kwa matanga ya Othuol.
Oh my God. Na Sandra akiwa kwa matanga anakuanga na akona nini? Jana mimi kwa matanga ya Fred alianza kunikujia na hizo mavibe.
Ilianza hivyo.
Si hata tukikaa tukifanya Ozambe.
Uzambe.
Si ni alijileta. Ameshinda amenihaga na niinua.
Ama matanga inampeka ginene.
I think no, because she cries, it makes her vulnerable.
Gige kama. She needs a shoulder to lean on.
Akapata shoulder za kuku ziko tu ready. Then hapo
Ha! She leaned on them.
a shoulder to lean on turn into a ginene.
To right. Sawa. Anyway, okay. Okay.
Alafu ameenda kudance. Unajua anaenda akifanya mwili inabingirika. So alikuwa anakufanyia hivyo kwa matanga Othuol.
Yeah, kidogo kidogo. Akaniambia
Kale msaidie na glass jamani nikunywe maji.
and another glass of dawa hot.
Mafuta.
Hot.
Hakimu mnanimaliza.
Yeah. So pale pale tuka hey, moja kidogo nini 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 nini.
Ra.
Mambo yangu haya. Ustadh Cooks.
Biriani biriani haya.
Biriani hapa pale. Tukatokolea pale pilau nakwambia.
Ghafla binvu.
Ikamumunywa.
Maji akazidi unga.
Jamani nakwambia. Si ndio hawa sisi? Ndio hawa sisi.
Kuchapiwa siri ya ndani. Kuchapiwa siri ya ndani. Mbona hapa inanuka nyama choma? Nani anaungua? The show is on fire. Ama ni mimi pekee nasikia harufu ya nyama choma? Kuna nini imeungua hapa?
Oh, ama it's the heater.
No, the heater haijachoma kitu, sijachomeka hapa.
Ama it's the heater.
Ama ni mimi nimeshika moto kwa koti.
Na unachomeka na ujui.
Na sijui. Let me talk to you guys about two things. One, I want to talk to you guys about Gold Child Media Institute. All right? This is the best place you get to go to if you want to study media. You want to study production, video production, editing, graphics, lighting, sound engineering. Head out to Gold Child Media Institute. The intake is ongoing. There are the short courses. You can pick the best one for you. So check this out. All right, the ones you've seen right in front of you are students from Gold Child Media Institute. It's an institution that teaches people what to do in the media space. You want to do videography, you want to do photography, you want to do anything on this space. Simusimame ni kama watu wa nini sasa? Yaani, ngoja mko hii hapa si HR bwana. Hii ni media inataka watu creative creative nini nini, umeshika ka kamera, kama niko umeshikilia kamera nini nini. So what are you doing? Videography, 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 and photography. Oh, finally tumechange tune. And photography. Videography and photography. Hapo. Oh, okay. All right. They're all studying the same thing. So if you want to join, you should consider coming through to Gold Child Media Institute. They're in town. And on this show, Obinna Show Live, we always have, once in a while, we invite some students from the school to come through and get a glimpse of what goes on. You can see the lights. Ebu pan like this. You can see we have the lights this side. I wish we could pan around so you could see more of the things that are happening behind the scenes. So you need to study all of these things that are happening over here. It's not as easy, and also it's not as hard. Okay, it takes a little bit of discipline, a little bit of lessons here and there, the technical know-how. So consider joining Gold Child Media Institute. Ukuje ujoin hawa, mjifundishe, si kujifundisha ku DJ tu peke yake. Welcome to Gold Child Media. Alrighty, there you have it. So that is Gold Child Media Institute. The next thing you need to know about is Mr. Frames Kenya. You should stop having boring walls. Yeah, it's time that you get that over with. Nyumba yako ukuta imekauka tu. Mbona una picha kwa ukuta? Why don't you have a frame on that wall? So holla at Mr. Frames Kenya. They are partners on the show. They can link you up with something that looks like this. All right, there you have it. So holla at Mr. Frames Kenya, waweza kutumia maframes zako teke teke. And remember, the show is coming live to you from Samaki Samaki ama Omena Omena on Othaya Road. That's Kileleshwa. If you've never been here, come through and sample the best seafood ever. Kama hujai kula crab, hujai kula lobster, hujai kula shrimp, calamari, all of those things zinauzwa hapa. Alright? So pitia hapa na mtu wako umwambie ni aje, mimi nataka kufika Samaki Samaki nione venye kuko. Na kama hujaona venye kuko, check this out. All right, there you have it. Kuna mtu hapa ananiambia ati wacha nipate hiyo comment. Imepotea hiyo part. Ati walikuwa wanaongea about ati adjust the lights is reflecting on your forehead. The problem is not the lights. The problem is the forehead.
You can clearly see the front office is open for business. Yeah, nikifanya tu hivi unaona pop, hata kuka najiona. You can see yourself?
I can see.
Yeah, unajicheki. Yeah, jicheki vizuri.
Lakini hiyo rangi we. Hey, okay.
Rangi gani?
Hey. Umesema nywele lazima ichapwe Duracoat. Mtu akikuangalia kichwa peke yake anasema Samido Fatso. Okay, sawa.
Akuku, this is my natural hair.
Umenunua pesa ngapi?
Mi nywele yangu inakaanga hivi. Mi I don't do dye.
Ehe.
Hizo vitu mnafanyanga mi sizifanyangi. Mi nywele yangu mnaona? Mi nywele yangu inakaanga hivi. And this is real. This is unanichomea kwa ground bwana. Iketho weche.
Ah, weyo. Ah, guys.
Ni mademu nilikuwa nishawakunywa wakasema, "Oh my God, I love Obinna's hair." Sasa wakishajua ni unaharibu ingi.
Hawajui hata uko na kipara uking'oa. Okay, sawa. But hiyo ni siri ya ndani hiyo, hiyo ni siri ya ndani.
Do you know? Saizi mi nikinyeshewa bro, it's a wrap.
Ehe. Ehe.
Hata nikisweat kwisha.
It's done.
So when we did the episode for Makore, okay, tukimaliza we spoke a bit, then I was to go check the other location, ile side ndani ya restaurant, kama naweza fanya huko, because it was raining and I'm like, we need to interview Akuku and Rosie.
Yes.
So I couldn't pass there the way people are passing on the rain. Nikasema so nikikimbia hivi mvua inichape ha, unajua show haitafanyika. Ama nafanya show na kofia, navaa Godfather, nasema today guys I change my swag, but ni nywele ime mimi na umbrella
Ehe. Ime same WhatsApp group.
venye saa yako Sandra anashikanga hivi aki okay.
Ah, wewe, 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 utaharibu hii kitu. Eh? Utaharibu hii kitu.
Kuna mtu amesema nikuulize between you na Sandra nani anakwanga juu?
Ehe. Bora tumefika mahali tunaenda, bora usafiri. Watu wamefika, mzigo imetua.
Haki maswali ziko hapa no, ni noma.
Wakenya msikuwe hivyo.
However, the reason why we're joking like that about Sandra, she's a very good friend of ours and she's an amazing soul.
Ehe.
She's very genuine.
Yeah.
Most of the huge ladies, they are normally very happy.
Yeah.
Akwangi na roho mbaya, wanakwanga wanacheka tu all the time.
They are happy.
Bora umpatie chakula, yeye amemaliza story, hana noma na wewe. Like Sandra, she's been here, they came with a cook. We did a video, check my Instagram, check his Instagram, and also baby's Instagram to may collaborate.
Yeah.
She's vibes. Mi ananipatanga ananiaga ananinua juu. Like Sandra is just vibes.
Yes.
And I can see it in every time we lose someone in the industry, or if someone is getting married, she's always in those committees, ata hold people accountable, atasaidia watu kurun events, kusort these issues.
Yeah.
And I think she's also keeps you in check.
Yeah. Very much so. Very, very much so.
Yeah.
Sandra has a big heart. Venye nikwambia, she has a very big heart.
Definitely.
Okay. Okay.
Come on, bro. Tell us something we don't know.
The much you don't know remains with me.
Yeah.
Praise Jesus. It's on a Monday. We don't want to spoil the day, but well, you get the gist.
Yes. Yeah. But she's an amazing person.
Yeah. She's been there for so many people.
Yes.
Yeah, in the industry.
Even out of the industry.
Yes.
Yeah.
Yeah.
She's like Mother Goose. I know Mother Goose.
Mother Goose, yes.
Yes, Mother Hen. Anachunga wasee. Anajua kupika.
Very much so. Wacha hata kupika. Do you know Sandra amewahi kuwa bouncer mahali? Wacha nikuchekeshe. Tumeenda kwa club fulani. So tunapiga, it was an ohangla, it was some ohangla. There's a guy who was performing ohangla pale. So tumekaa tu hapa hivi karibu na stage, we are vibing, tunasikiza ngoma. It was me, her, DJ Nelix and some of our friends. So tumejibamba tu hapo, it was a club fulani ilikuwa karibu na barracks. Military. It was so the Gilgil. So Gilgil, you know, there's lots of military, there's a military base there.
Yeah.
So most of the guys from the military wanakuja hiyo club kujibamba nini nini. So kuna huyu chali ameinsist anataka kudance na Sandra. Ameinsist anataka kudance. Sandra alipiga mtu kofi. Sasa what was funny ni huyu jamaa ni jamaa wa military. So amekazana hapo na Sandra, Sandra Dodge. Unajua let me tell you, it's funny ukipigwa slap moja, that's okay. Lakini upigwe moja tena arudie ya pili, arudie ya tatu, alafu akwambie toka hapa kwa meza yetu. Na huyo jamani wa military akatoka.
So Sandra is also, apart from just a good chef, ukinichezea vibaya,
I will never.
ukinichezea vibaya,
Bro, if I've ever wronged you, I'm sorry.
hiyo day alikukalia kiozambi, lakini the next time atakukalia kiyokozuna.
Yeah.
So choose your battles.
Oh, wow.
Yeah.
And she's a keeper. Hataki kucheat. Sema hizi kuacha juu ya mtu wa military. Why do you think Sandra is with you?
Because I'm cute, I'm very handsome, I'm tantalizing, I'm delicious, I look better, I smell good. Besides that, I taste even way better.
Stop using my line, man. Shut up, bro. Stop using my line.
How will they know we are friends? Yeah.
Hey. Oh my God. Hey.
Yeah. And we're just a perfect fit. Yeah.
Nasikia venye nasomewa huku. Obinna, you're talking more of Sandra. So ni kweli unamtaka pia? That's someone's girlfriend you're talking about, bwana.
Anamtaka.
Kwa nini nisimtake?
Unamtaka.
Si a man is for a woman and a woman is for a man.
Basi mtongoze.
Na hajamuoa? Umeoa Sandra?
Bwana Dielo, gine mwanda kudiende ng'ato.
Yeah, get a Luo friend to translate for you. Yeah, mambo ni mengi. Yeah, ukiwa sokoni bwana unaweza nunua kwa kioski yote.
Yeah.
Bora ufike bei. Yeah, nipenda venye watu wako na nini. Yeah, so msikuwe na wasiwasi, we are safe. We are safe. Kama bwanake hana shida, mambo ni mengi.
No, we are brothers. We can't eat from each other's pots. Yeah.
Haya. Kuna maswali zinakuja hapa. Mafisi wako hapa. Abuya Morin, true, you are cute Akuku.
Oh. Can you fight?
Hey. Whew. Haya, just for the ones asking, let me just clear the air. Mr. Kisandra, Mini Ambare na baby. Mnajua I'm happily married. Okay, I'm not happily married.
You are married.
I am married. Ushaiwekelewa mimba si yako. Mimi nimewekelewa bibi.
Umewekelewa bibi.
Nikakwama naye. Tunateseka naye polepole, namfundisha vitu, juzi nimepeleka swimming. Ni mtu ajui mambo mengi. But I am married. Whether happy or not, semantics.
Marriage is marriage.
Semantics. Marriage is marriage.
Yeah.
Wanasemanga kangumu linda kwako.
Yeah.
But hii na kangumu, hii ni niko Misri, nikingoja Canaan Ambare.
Kanan.
So nina time pia yako na mimi, lakini macho yake ye ni kiruka. Pia anangoja Chisang, anangoja Rapudo, anangoja nani, pia anakuanga ye ni kiruka. So sitaki sana. Let me just clear the air. Yeah, me and Sandra we just boys.
The last time someone said ana ako Misri tutaenda Canaan, alienda peke yake. Watu wakabaki Misri. Saizi ako Canaan. Canaan kidogo kidogo.
Hautaongea hivyo juu ya baba.
Nimesema wewe nataka kufika kwangu vizuri safe and sound, sijaongelelea baba.
Baba wa abduct watu. Baba ni ako na mapenzi. Baba hana hizo tabia za yo akugwe. Baba is a loving father.
Of course.
Sasa mambo ya Canaan. Wacha baba enjoy. Baba ameteseka bwana.
Akifika Canaan tutafika wote Canaan.
Baba ameteseka, wacha enjoy.
Yeah.
Wacha mbongo huko kidogo.
Tutafika. Tutafika.
Now I want to take a bit of a turn in the conversation.
Yeah.
Now it's about to get a bit serious. You have the downside of Akuku, which is something you've been battling for a long while. It's sickle cell anemia.
Sickle cell anemia.
Sickle cell anemia.
Yeah.
So you have sickle cell anemia. It's in the family.
Yes, it's in the family.
Yeah.
Yeah, sickle cell as a disease is a genetic disorder. So it is inherited from the parents. Yeah. It is, parents can be carriers.
Oh.
Yeah, if they are carriers, their kids are bound to be carriers or actively affected by sickle cell.
Oh, so kuna mtu anaweza kuwa na sickle cell lakini it doesn't affect.
That is a carrier. Kuna mtu anaweza kuwa like me, my siblings, kwa familia yetu tuko six. Of course, one of us passed last year. That was sickle cell because of six, my sister.
Sickle cell. Your sister.
Yeah, so unapata out of six ni sisi wawili tu peke yake ndio tuko affected with sickle cell. But them, they are carriers. So like for example, my sisters are carriers. I only have two brother, one and me, alafu hao wengine wanne madem. So hao madem wakipata mwanaume mwenye is also a carrier, mtoto wao are bound to have sickle cell or they are bound to be carriers. So it just happened that out of six siblings, mimi and my last born sis ndio tuko na sickle cell.
Okay.
So right now, I'm the only reigning champ with the sickle cell in the family.
Yeah.
Yeah. And don't be sad about it because naona umeingiza mood ya kuwa sad.
Hey, bro, because I've seen you, like I said, you've died three times.
Yeah. Yeah.
Bro, I've seen you spiral to other. Ile time tulikuwa hospitali, nini.
Man, you came through bana.
Bro, and then we've seen you. Mpaka me, there's a time I thought Akuku is gone.
It's gone. Ah,
Like I came to the hospital, I saw you, I was like, my nigga.
I remember. I remember.
I don't even remember if you remember me being there.
No, funny enough, wewe, I remember you came to the hospital.
Yeah.
You came with your boy.
Yeah.
With your boy, but alibaki chini because of hospitali haizi ingia ndani kabisa.
Yes. My son couldn't come through.
Yeah, I remember you. I remember some other people, but I don't remember so many people, large chunk of people I don't remember.
Yeah.
Yeah.
A lot of people came.
A lot of I was told a lot. Nelix sasa ndiye alikuwa ananipigia hizi story. Hey.
Yeah, because me, I came. Then when I saw you, I wasn't even sure if you are seeing me, ama if you are lucid enough to know I'm there.
I would remember you. Yeah.
But I saw you, bro. My heart was broken. I was just like, yo. Sometimes when life happens, bro, I don't like losing people.
Yeah.
I don't like death.
I know.
Because death leaves a lot of blank spaces. And you're just like, why? Why this person?
Yeah.
Then I've seen, I lost a very close friend of mine when I was staying in Makongeni.
Yeah.
She had leukemia, the blood cancer.
Leukemia. Yeah. Yeah. Yeah.
So we were just friends. Nini, she's my next door neighbor, hapo T4, or Congo. Then at some point, she just got sick. That before you know, Baba hospital, nini, nini. I'm like, what?
Gone. Yeah.
So when yours happened, and then tukafikiria ni ile normal. Ah, si ameenda tu OC, atapona, atarudi, it's okay. And then I just spirals into something else, into something else. I'm like, my G.
You are going, man.
Bro, unajua inafika point zile unaambia tu Mungu, you pray, you trust the doctors, then you wait for life and to take its course.
Yeah. Yeah.
So me, I saw you in that position, bro. Then you recuperated, then you went back again.
Again. Yes. Yes.
And I was just like, you guy.
Now that's how sickle cell is funny. One minute I would be dancing. Wacha hata kudance. One minute naweza kuwa napiga sekete mbaya sana.
Surely, Akuku, we are serious.
Wacha nianze nakuja pole.
Yeah.
Now, in campus, let me say, in campus, I think I was, for lack of a better word, I was very sexually active. Very. Okay, that is past. Saizi, we are sticking to one person.
Yeah, right now you are celibate.
Right now, I'm sticking to one person, yeah?
Yeah, sorry.
Umesema unataka kuninunulia ingine. So now, with sickle cell, it's very funny. One minute you're laughing with people, the next minute you're fighting for your life. Most of the time, unapata saa zingine umeita dem sleepover bana. That is when I was in campus. Umeita dem sleepover, amekuja.
Mepanga mechi.
Umepanga mechi, Kasarani imekolea pale. Ah, mzuri, mzuka. Mechi inapigwa. It reaches a point, unapiga moja, mbili, tatu. Unaanza kusikia, hiyo nini nasikia kwa kiuno? Umewahi sikia kitu kwa umbali?
Si mautamu.
Lakini unasema,
Si inatokanga hivi, kwani yako inatokanga wapi?
unasikia inakuja lakini sio ni kiuno na Hebu give it a minute.
Akuku. Sitaki kucheka hii story. Me, I want to be very serious.
No, I'm serious.
Even me, I don't want to laugh.
Unasikia imetoka kwa kiuno, kidogo kidogo unasikia na si sasa ni magoti. Hii ni nini? So, and because you're living in a bed sitter, already unajua hiyo nishasikia. Hiyo, okay, those painful episodes, we call them crisis. For sicklers, we call them crisis. Because when they come, your joints are so much painful.
You can't do anything. You can't do anything. Sometimes I could go for even 4 days, 3 days, I don't walk because my joints zote, I can't do shit. That is how it affects you.
Oh, wow.
Yeah, because the reason for that is because unaona mtu kama wewe, let me use the term normal and abnormal for context purposes. Like you, you have red blood cells. I have red blood cells.
Watu wanaisha huku. Ehe.
You have red blood cells.
Yes.
I have red blood cells. That the difference is mine are sickle in shape. Sickle, unajua ile kitu ya kukata ogada, thara, ile kitu ya kukata thara. Yeah.
Yeah.
So that is where it got the name sickle cell anemia. Sickles, your cells are sickle shaped. So unapata they have a hard time going through some joints. So at the end of the day unapata zime clot, for example kama hapa. Unapata zime clot. And when they clot, now that is a painful crisis. Ni uchungu mbaya. Mbaya. Like if you can just zoom this finger of mine.
Mimi nilikuwa nafikiria ni sose.
Ukiangalia, no.
Juu mimi niko na nilifikiria ni, I saw it, mimi nikafikiria ni sose ya basketball.
Umeona? Ile ya basketball. No. Now this one unapata
So inue hivi ndio.
ama ni okay, sawa.
Akuku kwa hizi kidole ya nini?
Okay. It's a blessing and a curse. You know? Kuna mtu anaona hii sahi anasema hey, we huyu kakuku akinipewa hey. Dakika 2 tu.
Oh my God.
Blessing and angoa. Kanini akiona hii anasema basi ndio yenyewe. Anasema si ndio hii.
Hey. Oh my God. Eh. Hey.
So for the past
Ngoja. We ngoja. Kwani nimeweka wapi hata? Hey. Ah. Ai.
Acha hizo wewe. Unaharibu. Unaharibu.
Hey. Hey. Do you know? Saizi wale madem lesbians wanaangalia kidole lako wanasema if only I could have that.
Wanasema oh.
Wale wanakuanga wana identify kama Mamorio. Wanasema if I could have such.
Wangenitambua.
Hey.
So it's not so say. As I
Kanini was just chilling. Eh.
No human is limited, bro.
Clearly. Eh.
From time and again, Kanini has proven no human is limited. Where there's a will, there's a way.
Me, I don't want to make jokes because the jokes have a very dark. Yeah, watasema oh.
I mean,
But guys, let me just put this out there because nowadays people are very sensitive.
very.
Any joke I will make today will be about Akuku, not any other person with sickle cell anemia.
Just me.
Just Akuku.
Please.
Because he's a comedian, he's a good sport, he can take it.
No, me, I can take it. Mi nakutana na matusi pale mtandao, but I'm like, yo.
Bro, you know you can finish one round and start another one.
Wewe unasema saa zile hii ingine inapumzika.
My point exactly.
Mi sina half time. Mi sina half time. Mimi mechi ikianza hivi prr, twende. Hii ikipumzika hii iko okay.
Hamujambo.
Amujambo.
Hello. Jambo jambo. Hey, you don't even need two, bro. Vidole mbili weka.
Vidole.
Zingine weka pizza. Hey, where?
Yeah.
Okay. All right. So, as we were, class, let's focus.
Yeah. So,
Let's focus.
yes.
Purity Jepchirchir, let's focus. Rono Liz, ati I wish. Where Rono Liz? Focus. Fisi wewe. Lois Njoki, focus. Violet Adhiambo, focus. Okay, where were we?
We were at Bwana.
So you basically, you have six fingers. That is two in one. Oh, baby girl, we are two in one.
Hii ni two in one. Bas.
Naiboy sang about it.
We were saying about this.
Okay. So that is sickle nini?
Yeah, so this one, you find that bado kuna ka clot kidogo, so it's a little bit painful.
Yeah.
3 days back, I couldn't even shake someone's hand. It was that painful.
For real.
So nilikuwa nagoteana hivi. Tukimeet hata Churchill Show pale, the memorial ya Fred Omondi, I was actually greeting people with my left hand because this one was very painful.
So itaisha.
Yeah, itaisha. Saizi inarudi rudi.
So in about nini utakuwa tutarudi kwa msee wa round moja.
In about 2 days nitarudi kwa mawe imebaki moja.
Oh, but size shine. Yeah, sai you can shine, bro.
Saizi bado I can still shine.
Before nini. Okay. Oh, mlikuwa hapo kwa vidole.
Yeah.
Lucy akiwachwa.
Yeah. So with the normal and abnormal, like I was saying, so unapata that is what bring painful episodes. So unapata saa zingine and unapata saa zingine the joints are so painful.
Yeah.
Saa zingine crisis imekuja, but that time round imekushika tu kwa magoti peke yake, so you can't walk. Or sometimes unapata imekushika tu kwa kiuno, I can't walk. Ama imekushika kwa miguu, you can't walk. Generally it affects the joints.
But unaisikia ikikam.
Naweza isikia ikikam, but now that one comes with age. The more you age, the more you get to understand your body as a person, as a warrior, you get?
Okay.
Because unapata with sickle cell it affects people differently. Kuna wale wenye unapata their hip bone totally dislocated, they can't walk without crutches. Kuna wenye wako na vidonda kwa miguu, they can't walk vizuri.
Okay.
Yeah, so unapata pia kuna wale sasa they totally can't see. Their eyes are somehow, kuna partial blindness, they have to use these ones. But mi naona vizuri, hii ni ya swag tu. So hii ni ya swag. Kuona hawa vidosho vizuri jameni. Yeah. Unapata pia kuna some wenye they can't breathe vizuri, like my small sister, yeye alikuwa na kuwa affected with the chest.
Yeah.
Unapata sasa inaitwaje, asthma.
Oh, inaziba.
Yes. So yeye crisis yake ikikam, unapata she can't breathe properly. So it differs from one person to the next. But the general symptoms for sicklers, the eyes, the yellowing of the eyes. Usiniangalie kwa macho, saitan.
Nilikuwa nafikiria zako zime nice. Kumbe ni sickle cell. Nilikuwa nasema, Akuku amekuja na gani hizi? Karibu nikwambie bro nipige mushroom.
Umejipinka.
Umejipin nini zako zime nice, mambo ni vulai. Okay.
So unapata the yellowing of the eyes.
Okay.
For the ladies at the time of the month, unapata their lips tend to be darker. And hata mimi ukiona sometimes my lips tend to be dark. People ask me that all the time. Yeah.
Tena unapiga mafegi.
Watu wanadhani navuta fegi ama ngwai, but no, it affects the lips sometimes.
But ngwai unapiga.
No, I don't.
Just checking.
If I do that, bro, I'm gone.
For real?
Yeah, smoking is not good for the lungs. And sasa uko na sickle cell tena uongeze hiyo, jameni. Haujipendi?
Yeah.
Yeah, so that one, alcohol, I can't do alcohol because I need a lot of water in my body for rehydration so that there is circulation of blood vizuri, nisikuwe na hizo sickle zisikwame kwame kwa my joints. So I have to drink a lot of water. Wewe kama unakunywa 2 liters in a day, I have to go 3 or 4 so that I be optimum. Yeah, so I have to drink lots of water, eat lots of fruits, vegetables. Lakini napenda nyama. Nyama, nyama, nyama.
Clearly. Clearly. Nyama, nyama, nyama.
Mimi ni mtu wa manyama, nyama, nyama.
Ya Sandra.
Nyama.
Ya Corazon pia.
Buffet. Chuny stew. Yeah. So it affects people. So pale campus pale, acha nikwambie, for the longest time, actually all the ladies that I actually dated in my entire life, I'm 34 years of age, but all the ladies that I've actually dated, only two knew that I had sickle cell. And they get to know, they knew the hard way.
Ulikupata juu ya mechi.
Juu ya mechi. Yes. So unapata unapiga, unapiga, unapiga.
And then sijui kwa nini, but other warriors will share on the platform, those who are watching, other sickle cell warriors. Sijui kwa nini crisis inakujanga usiku. Hapo saa 8, saa 9, saa 10.
But wewe unapiga saa 8, saa 9, saa 10.
Bro, si ni ile warm up kidogo ya morning nene. So unajua morning nene inakuja hapo.
Oh. Yeah. Oh. So inakuwa na warm up.
Inakuwa warm up. Hapo ndio unaanzanga kuamka amka kidogo nini nini.
Enyewe ni warrior.
Nimepiga vita.
Yeah. You're a fighter.
Kuna siku sasa ndio hiyo mimi mazee napiga mechi. Bro, sickle cell and sex sometimes is it's a curse and it's a blessing. Napiga mechi kidogo kidogo nasikia kiuno. Unajua siwezi ambia it's so painful na pia niko kwa bedsitter hiyo time. Siwezi toka uanze tu kumeza dawa usiku. We unaweza, msichana atashangaa, huyu jamaa anataka kuniua. Umewahi meza dawa chini ya maji?
Oh my God. Ati, ngoja kidogo.
Juu ngoja kidogo.
Unafungua drawer, usikia 1 2 3 4.
Yeah. We msichana atafikiria nini? Ati, unataka kuniua?
Ah!
So I came up with a strategy. Nikiwa na mechi usiku nimepanga, mtu anakuja.
Una pesa wapi, bro?
No, I had to be creative. Kama ni painkiller, nachukua hiyo painkiller, natoa you make sure that haiko kwa karatasi yenye ni kitu tu yenye ukipiki hivi. Then you're like, nasikia kiu. What? So
Oh my God.
juu honestly hata we bro ukiona dem mko kwa mechi alafu uone dem anaenda kumeza dawa, hiyo mechi simeishia hapo.
Imekala.
So now I used to kama nakuja tuseme saa 2 usiku, 5 6 naangalia kama kasarani iko fiti, so natoa zile dawa, natoa zile naziplant.
Unaziplant kwa base.
Kuna moja naweka kwa choo, mwingine ingine naweka kwa jikoni mahali, ingine naweka kando ya bed kidogo, places zimejificha jificha jikoni pale nachukua kidogo naweka hapo, unaona, such that nikisikia ka crisis kanakuja niko una stretch hivi, babe nasikia kiu, nisaidie na maji.
Ukistretch hivi. Akigeuka hivi.
Akigeuka
Oh my God. You see the stand up you're doing the special? Put this as part of the routine.
No, I have to talk about sickle cell there.
Yeah, put this as part of the routine, bro. This is a killer like I'm dead this guy. Hey, hey.
Sasa sickle cell and sex is something that is so funny. Alafu sasa it went on, sasa venye I told you.
But ngoja. We pia timing zako ziko odd. Ukijua inakuwa takingi saa 8 usiku, si upigane mechi mchana. Si you strategize.
Mchana unataka kupigana mchana, we ni Muhindi. Muhindi ndio unajua juu wako wengi kwa nyumba, saa 7 anafunga hardware anarudi kwa nyumba. Ati lunch. Mi si pantre.
Ai. Hai.
Mchana tunatafuta pesa, usiku tunakula hiyo pesa. We si Muhindi.
Akinega. Oh my God.
Let me give you another fact that you didn't know about people with sickle cell.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja nipumzike. Hai. Tena nikunywe maji.
We move?
Yeah, we're good.
We can move.
Yes.
Now, kitu ingine sasa mi I think now with time imekuwa poa these days, at least I'm better off. But bado tu niko hapo kwa sickle cell and ngoa Ngolo Kante.
Yeah. And
N'Golo Kante.
mechi. Umependa sana mechi, but it's fine. Unasema if you die, you die.
Bro, something must kill a man.
Something must kill a man.
Another thing, sasa mimi sasa for people living with sickle cell warriors wanajua kuna stingo deadly deadly you can't do.
Stingo deadly deadly. Kwanza these days I can stingo deadly deadly, but
Umesema stingo ni missionary peke yake wewe.
So bas, hiyo time ya campus, bro, mimi nilikuanga tu mtu wa missionary. Hiyo ingine nikijaribu, you see, with my height there is this type of ladies yenye ukipata, ukipiga hiyo ingine lazima ukue on your Eh?
Ingine ni gani? Umbwa koko. Umbwa koko.
Umbwa koko.
Sio ndio jina yake, sitaki kuita hiyo jina ingine. Inaitwa oh, umbwa koko.
So
Wewe huwezi piga magoti.
singeweza kupiga magoti, especially in the morning. For the morning ginene, morning devotion, you can't. Juu utamaliza hivi hautembei. Hautembei. Inabidi umestretch tena kidogo, babe, nisaidie na maji nasikia kiu. Unachapa kale. Juu na because if you chapa magoti for a long time, the sickle kicks in.
Oh my God.
Unapata there's a clot in the knees.
In the knees. Kwani hauna mattress?
But no, hiyo ni kwa mattress.
Kwani kuna unapiga kwa floor?
Bro, hiyo ni kwa mattress.
Kwani how nini is your mattress? Ni zile full za high school?
No bro, campus mattress bora umepata tu mahali ya kuweka kichwa. That's it.
Okay.
So it used to affect me sana hizo days. Another fact that so many people do not know that would also be important, especially for caregivers who are taking care of sickle cell warriors. We have something also, it's a blessing and it's a curse.
Okay.
Umewahi sikia kitu inaitwa priapis ama prias, okay, we will get the term right. But for sicklers, for male sicklers, unapata tu saa zingine imesimama peke yake.
But sio inafanyikianga kila mtu.
And it can go for long. That is the difference.
No, that's a good thing.
For long. That's why I'm saying it's a blessing and it's a curse.
It's not a, okay, it's a curse if you're single.
So it's something, yeah.
Yeah. Or if you have a lazy girlfriend.
No, no.
Tafuta mkamba. It will be a blessing. Ikiamuka nakwambia, "Oh babe, I'm so sorry."
I see? So that is also another fact that is there. Unaona?
Inasimama tu.
Inasimama tu, and sometimes, yeah, for some people it even becomes painful because it could go on for so many hours.
Out of nowhere. Unajua venye ulisimama ukidance, nilikuwa nimeona, nilikuwa nakwambia, "Bro, why are you getting
Bro, why are you gay? Why are you gay?
Okay, wrong joke. Oh, really?
Yeah.
Imekufanyikia ukiwa like tao ama kitu kama hiyo?
No, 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 no. Like I said, it differs from one person to the next. Yeah, in once or twice, but it's manageable. If it does that, unaenda hosi, utapewa madawa, you get back.
What do you mean? Ah, na ukinyonga?
Ukinyonga pia, unaweza nyonga, you come and go. So it's not advisable.
Oh my God. Hey, nobody prepared me for this particular show.
Anyway,
Where?
so where were we?
Okay. Does it have a solution? Sickle cell.
Sickle cell has a solution, which is bone marrow transplant.
Okay.
Yes.
Okay.
You can get a bone marrow transplant from a donor who matches your stem cells, hizo vitu kama hizo, and then you get better. But again, not all warriors require bone marrow transplant because sickle cell has got degrees.
Bone marrow.
Kuna mild to ile level ingine.
Yeah.
Yeah. So wenye wako pale sana sana ndio would need bone marrow transplant.
Okay.
But mild or something, you can always manage it with the drugs. Yeah. You can't treat it, but you can always manage it.
Okay.
Yes. And that is also another thing that is actually weighing so many warriors down, especially, sickle cell in affect mostly people within Nyanza, Western, Mombasa, mostly. And I don't know why, but those are areas that are malaria prone, kabisa.
Yeah.
So we find that the prevalence is so, so high in those areas.
Yeah.
Yeah, so you get to manage it with drugs, which you take daily from the day you were born to the last day you go out, which makes it so much expensive for so many people.
Especially in those areas that huko ndani ndani. We had a drive sometime last 2 months back. We had an outreach. We went all the way in Kisumu, Seme. Yeah. There were so many warriors there. Bro, unaangalia hivi watoto mazee unasikia kulia. It is so painful. Na unajua watoto, yani it is so painful. Sa hizo pesa pia kuna, and these drugs are very costly. One tablet peke yake goes for 70 bob. That is on the minimum. And you have to take this particular drug daily. That is one. Kuna mimi personally, I use like two drugs daily. Folic acid to boost my iron, and also another one called hydroxyurea. Now, hydroxyurea helps with the production of red blood cells in your bone marrow so that they can produce more red blood cells to help you with the oxygens and stuff. But now, unapata hizo areas watoto mazee, mtu alimeza hydroxyurea once in a week. Bana, mtoto wako yellow, they look so weak. It's so sad. So, so sad. And the government is not even doing anything, man. It's not. One day tutaenda nawe kwa one of these outreaches, bro, utalia.
I saw there's a time you went to another one. I saw you posting, you guys were dancing. Nika ulikuwa na MC and everything.
I was MC, yes, I was just making them happy and everything.
I saw, nikaangalia, I'm just like, yo.
Yes.
Hey, mi moments kazi huwa zinani affect vibaya, bro.
Bro, it is sad. It is sad. It is so sad. And that's why we are saying the only way we can help eradicate sickle cell is before you get married to someone, go and do a genotype test. Yeah, enda uangalie, are they carriers? Are they not carriers? Then you can go ahead and procreate with them. Unaona?
Usizae tu fua.
But usizae tu fua, because mimi personally, I wouldn't love to bring another child into this earth who has sickle cell, because I saw it how it stressed my parents.
Ni mautamu tu. Who has sickle cell? True.
Bro, your father anaweza kuwa millionaire lakini he's not a millionaire. You get? Anaweza kuwa na, yani unapata pesa but all of it just goes towards treatment ya mtoto. It's so painful to watch. So, so painful.
We ume ile moment ulienda kwa hospitali, ile time tulifikiria una dedi.
Yeah.
You've had how many of those?
I've had those in my life. I think I've had the first incident I had that was actually going to take me out was when I was in campus in my third year. It's very, yani inaanzanga tu kimchezo. Naweza kuwa tu hapa hivi na wewe nakwambia, Obinna, nasikia kiuno inaniuma bana. Si unipeleke hosi. You go to the hospital, you get there, unapewa madawa, but they don't respond. Unapata tu iki escalate. Before you know it, you are in ICU. Before you know it, you're out. One minute unaweza enda hosi saa hizi mazee upewe madawa nini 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 nini. You come back home, you're feeling okay, nini nini. After 2 days or even after a few hours, you're back in the hospital again. That's how sickle cell is funny. Unaona? One minute naweza kuwa na wewe hapa tunapiga show vibaya sana. But nikitoka tu hapa hivi, pap, ndio huyo Akuku Danger ako sick. So it's something that you can't tell. So the first instance was when I was in campus. It happened to hivyo kimchezo tu, nikaenda hosi and then it escalated, nini nini. Then I got okay. I stayed in the hospital for around 2 weeks. It wasn't that serious. I had never been to ICU before. Then hiyo time sasa hiyo juzi juzi yenye now you guys had that Akuku Danger kuna sickle cell and stuff. Because first of all, I never wanted anyone to know that I have sickle cell. Because for me, sikutaka ile situation whereby you will come to enjoy my comedy because I'm a sickler. I never wanted that kind of, I never wanted pity party.
Ah, pity party.
I'm a guy who doesn't love.
Acha tumsupport woye.
Aki woye.
Unajua kanaenda.
Kanan aki woye. Sumpeto sablenya. Okay. No, I love working for stuff. I love working for things.
Yeah.
I want you to genuinely love me for me. I want you to like my comedy because I'm a super duper comedian. I want you to love me because I know how to make you laugh.
Bro, we've been laughing the whole time here.
That's all I want. I don't want someone coming to my show because that, oh, no, I don't need that kind of energy at all. I'm a very jovial person. Me, I never want such kind of pity parties.
Sawa Chadwick Boseman.
Yeah, man. So in my entire, at a Churchill show, I never, the first time actually the crew at Churchill show got to know that I have sickle cell was one show in Nakuru. And before wakuje kujua, Bro, sikutaka wajue. Tumepiga tu show vizuri usiku Churchill on the road pale nini nini, ikaisha saa 8. Baridi I think ikani affect vibaya sana hiyo saa 8 huko. It was very cold during that time in Nakuru. So kutoka hapo hivyo tukaingia place tulikuwa tunalala. I was sleeping with Jasper in the same room, kila mtu bed yake of course. Yeah, I had to make that clear. Wakenya ni wabaya.
Because I was sleeping with Jasper. I was like, wow, we are coming out of the closet.
No, everybody had their own bed. So you see, mi niko pale so kulalala kidogo hivi mazee, that is around saa 9 saa 10 sasa. Nasikia inakuja kwa umbali, nasikia inakuja kwa umbali, ndio hiyo iko pale, iko Ruiru pale inakuja. Nikasema ah, wacha ni juu I never, nikatoa painkiller yangu, I never walk without my painkillers. Nika painkiller kidogo nikameza nione kama itatulia. Bro, naona tu hii kitu inaongezeka, inaongezeka. So nikasema the best thing to do, because now I have to go to the hospital. I can't drive, I can't call an Uber here, nitaendaje? So Jasper ndio tuko naye kwa room. So I tell Jasper, Jasper, bro bana niko msick hapa hivi nakuanga na condition fulani na ni affect vibaya. Hiyo time unajua bado I'm being a strong man. Sitaki aone ati huyu jamaa iko serious hivi.
Nakulemea, yeah.
Inamlemea. So I tell Jasper, bro, so unaweza nipeleka hosi kidogo na gari yako, alafu nipate treatment kidogo then turudi. Akaniambia sawa, wacha niende niangalie siku kama na gari yangu, but hebu acha niulize jamaa fulani hapa kuna gari kaa tunaweza enda. So he goes. Mimi nimedhani ameenda kutafuta gari, kumbe yeye ameenda kuamsha kila mtu.
Hakukuwa naenda.
Akuku anaenda. True to his words, akarudi akapata sasa hii kitu imenilemea. I can't hide it anymore. Kiuno imenileta juu mbaya. That is when Churchill got to Churchill organized, nikapelekwa OC, I got treated, nikakaa OC for like 2 hours. I was fine. Tukarudi back to Nairobi. That was the first time. But I never want, the reason why I never wanted them to know that niko na sickle cell, I hate the fact that now you're not gonna work with me because utaniogopa.
The stigma around it.
Utaogopa stigma around it, like hey, Akuku tunaweza enda naye kweli Mombasa akikuwa mgonjwa. But at the same time I need to make bread. I need to earn a living.
True.
So if you can't go with me on the shows, then how am I gonna make a living? Unaona?
Life goes on.
Life has to move, whether you're sick or not, you have to find a way. Unaona? So kidogo kidogo ikajulikana pale. Now the third scenario sasa yenye that actually almost took me out ni hiyo time sasa when you came to the hospital to see me and stuff. It started as a joke. As a joke. Bro, ni as a joke vibaya sana. I was just at home peke yangu tu nimechill tu. Normal day tu, I'm just in the house, nothing to do, I'm just there on my phone. Then kidogo kidogo nasikia kiuno yangu inanileta juu kidogo. But si kitu serious, sio kitu ya kwenda OC. Nikasema let me just go to some chemist iko tu hapo hivyo around, they can give me an injection ya painkiller kidogo, niongezwe maji mbili tatu, because that means either I have an infection or I'm dehydrated. So I go there, nikafanyiwa hivyo. I sleep there at the hospital for kitu 1 hour. Pain ikakufa kidogo. After 1 hour bro, pain ikarudi hivi. Nikaongezwa maji tena, painkiller. I did that. I went home kuchill. Hiyo sasa ni unajua ni mausiku hivi sasa, saa 2 hivi, saa 3. So nikakaa kwa nyumba, hiyo time sijisikii kula, but I had a friend of mine, nikampigia simu, bro, unaweza kama hivi kwa nyumba kidogo? He came. Nikamwambia bro, nisaidie kupika uji, that is all I want to drink. Akanitengeneza uji, nikakunywa uji, tukapiga story 1 2. Then he left for his place, akaenda kwake kitu saa 6 usiku. Ye kutoka hivi, bro, hii kitu imerudi sasa vizuri. Na nikisema imerudi nao unasikia uchungu Pro Max, mguu zote, kiuno yote, hizi zote, I can't do shit. You can't move. The only thing I can move ni simu yangu peke yake, and all I did was just call an Uber. Uber ikakam. That's why nasema kuna madrivers wengine pia wazuri. That guy venye alikam, unajua hiyo time nilikuwa naishi kwa nyumba fulani. This is just for context purposes, not for any other reason. Nilikuwa bedroom yangu ilikuwa juu, and then you have to go downstairs kwa sitting room, and then it was a non compound in short. Bro, this guy akakuja kwa gate. This is for context purposes, not bragging rights. Bro, I called this guy venye akakam pale kwa gate, akaniambia niko hapa kwa gate. Bro, nikamwambia mazee bana, mimi ni mgonjwa, kama unaweza please kuja unisaidie kutoka kwa bedroom.
Ingia tu kwa nyumba, panda juu ya gate. Juu niko na key kwa nyumba, nilishafunga gate na the guy climbed the gate. Akakuja.
Wow.
Akaknock mlango. Sasa unajua, nikamwambia ingiza tu mkono, sijafunga na kifuli. He opened the door, walked upstairs. The guy alinibeba, tukashuka na yeye, akaniweka kwa gari, tukaenda hadi OC. Funny enough, this guy, I don't remember him to date. I don't remember him. That memory got, I don't remember him.
But he's out there. You guy, you remember, this story will get to you.
But he's out there, man.
Thank you.
You are a champion.
Thank you.
You are when you msee.
Mungu, God was working.
Yes. So this guy takes me back. I tell him, bro, nipeleke kwa ile OC, nilikuwa nimeongezwa maji before, you remember? Akanipeleka hapo. So kufika hapo hivyo, huyu daktari akaniangalia, akasema, hii kesi yako sasa naona iko too much, let's take you to a better hospital. So si ndio hiyo, daktari akanitoa hapo, nikaitiwa gari ingine, nikapelekwa mpaka Nairobi Women's Hospital. Nikaenda Nairobi Women's Hospital pale. Hizi sasa from hizi memory zote, hii sasa nilikuwa napigiwa story na DJ Nelix because nothing, sikuwa nakumbuka anything. So Nelix, nikakuwa hapo Nairobi Women. Apparently I was at Nairobi Women Hospital for almost 3 to 4 days. Nikiongezewa damu, oxygen, nini nini.
Where uko? You have no idea.
Siko, I have no idea. Hiyo sasa naambiwa na Nelix juu sasa yeye hakuwa around when I was sick. He was in Mombasa for a different show. So yeye akakuja tu directly akikuja Nairobi Women. So akapata situation yangu ni mbaya, mbaya sana. This is what saa hizo my insurance ndio hii imekuwa depleted already. I had an insurance. That's why nasikianga Wakenya wakisema, oh, wasanii, msave nini nini. And sometimes I'm like, yo guys, hamjuangi ati insurance saa zingine kuna kuanga na limit, and which happens. I had depleted my insurance cover hiyo time niko Nairobi Women. I was out totally. So hii ni story naambiwa na Nelix. Then I think it got so worse, they needed to transfer me from now Nairobi Women to Nairobi West.
Nairobi West.
So hii time yote mimi I don't think anything. Mi naambiwa washaipigia baba yangu simu. The next time I was waking up, I was at Nairobi West Hospital. One week later ndio nimerudi back.
Ndio you're getting back to your senses.
Ndio na
Unapata kumbe tena ime
not even my sense, ndio na nimefungua macho.
nafungua macho. Okay.
Nafungua macho and the first thing I see my dad, I see my sister. But at that time I didn't even know that they are my dad and this is my sister. Mi nashangaa watu, mbona mnaniangalia hivi?
Niko na wageni.
Mbona mnaniangalia hivi? Then the first thing I think I said, you guys take me home. Me, I don't want to be here, take me home. You know. Bro, I was so fucking tired hiyo time, yani I was just like, mbona mmenifunga kwanza na makamba? Apparently I didn't want to stay there.
Walikuwa wamefunga na makamba?
Wamenifunga huku mkono, mguu zote because
You are
yes. Yeah.
okay.
So hizi zote, man, it happened. I stayed in that hospital for almost 4 to around 6 months.
You are there for a while.
I was there for a while.
And Sandra championed, bro.
Man, man, bana.
Alitugather, akatuweka together. Tukaanza kuchanga do. But Kenyans came through.
Kenyans, hey, mazee, wa Kenya bana.
You guys are amazing.
Sana.
Asanteni.
Deep down my heart, you guys are amazing.
You guys came through.
Kenyans are good people. Wasanii pia are good people. Yeah.
Yeah, we came together.
Industry came through for me and everything, man.
I always say all the time, I always wish as the industry members, we can come together for each other when we are alive, ama when you're not in that need.
Yes. Yes.
Like saizi, let's put each other on, let's share, let's collaborate, let's work together, let's make money together.
Yes.
So when that situation arrives, we already organized.
Yeah. Yes.
Shida ni, ikifanyika ndo tunaanza kujiorganize.
Like, for example, let me just give you an example. Endometriosis has been here for quite some time.
Yeah.
Njambi Koikai, the late, may God rest her soul, was fighting for this all along.
She battled endometriosis forever.
She battled it. Yes. And now when she died, now that's when media wants to talk about it. Now that's when everyone else. I'm still alive. Let's talk about sickle cell. Let's help the needy people who are out there who are battling sickle cell, but they cannot get treatment, medication, or anything of the sort. Let the government also work on the insurance covers, because for some of us, unapata una apply for insurance, but they tell you you have to wait for 2 years because you are apparently you are an extreme case. Unaona?
Look at, for example, like now endometriosis, now Senje.
Yeah.
Yeah.
Senje comedian is battling it. She's going through a lot of episodes.
Imagine.
She's even trying now to go to the States for medication, but she was denied a visa. And if the president makes one call to the embassy, yo, give this person, yeah.
Look at that. Today.
And she's just one.
Yes.
We have a lot of people who have not come out to talk.
Yeah.
Sickle cell anemia, we have leukemia, we have endometriosis, and we have other diseases that watu walizaliwa nazo, ulijipata ndani.
Yeah. Yeah. Yes. Yes. We didn't choose this.
And it could be anyone.
Yeah.
That's what I always say. It can be anyone, bro. And then tuko zile za tuna ignore like,
You're waiting for Akuku Danger to die, and then now that one say, no, Akuku Danger has battled this, he was championing for us.
yeah. Oh my God.
I'm still alive. I'm still alive. Let's help me now.
Help me now.
Yeah. Or if you can't help me, help the kids that are out there who cannot even get treatment.
If you know anybody who has it,
Unaona?
amua tu sema huyu mimi nakuwa namnunulia dawa.
Peke yake, mnunulie tu dawa tu.
It's just 70 bob per day. Multiply it times 1 month.
Yes, 70 times 1 month.
Sema me I look for one sickle cell anemia warrior, ndakuwa na baya dawa.
Warrior. I have a lot of them on my WhatsApp group. We have an organization called Center for Sickle Cell. That is an organization that me and the 2, 3 of my friends came together. They are not sicklers. I am the only sickler in that group. And then now we decided to create an organization whereby we can have, it's like a support group where we have doctors, we have caregivers, counselors. We always do these outreaches and sensitize about sickle cell. We go to those extremes. The little that we have, or the little that we make, we share with other sickle cell warriors. Unaona? Nikitengeneza ka 100 bob, nachukua ka 30 bob, nasema hii wacha isaidie mtu mwingine mahali. Unaona? And we buy for them drugs in that group every now and then.
Yeah.
So right now is the time that we need to actually make sure that sickle cell people get to know about it and we find solutions to it, or how we can help them navigate, because it's very serious.
Alrighty. There you have it. We've laughed, we've cried, we now in a very serious, somber mood. And also my next guest is also here. We were supposed to go live by 10 p.m.
Yeah.
Now it's already 16 minutes past 10. So allow us to end it there. However, my people want to tell you thank you. Wanataka wakurudishe nyumbani na tuseme kama medication ya maybe 1 month, 2 months, venye tutaona. So wanaomba namba yako, at least kuna ule anatuma 70 bob medication ya one day, kuna ule anatuma 100 bob medication moja na nusu, like that.
Yeah.
So are you comfortable giving us your number?
Sure, I can give them my number.
07
Number 0713
0713.
528
CK weka pale 0713 528 077.
077. Yes.
Watu wanalia sana. Uko na simu yako hapo?
No, I manager.
Yeah, manager tusaidie na simu yake. Watu wanalia, leta namba yake, alafu unaleta namba yake, alafu wanakosa kutuma ndio.
Yeah.
So wacha tuone wakituma, see you unlock.
0713 528
0713 528 077.
077. Yes. And also, this is just for context. Sijui nani anakutengenezea masuti, lakini right now tunatengeneza masuti pia.
Okay.
Tembelea duka yetu inaitwa Ozea, pale karibu na I&M.
Okay.
We make suits like this so that you can also look dapper.
Okay. Fire suits. Okay. Say less.
Na ile gari yako pia saa zingine nitembelee pale Westlands, niko na garage pale, unaweza leta gari tunatengeneza, inaitwa Ali John Soto Care.
Yeah.
Kuja tutengeneze gari, paint jobs and stuff like that.
Sawa. Say less. I got you.
Si ndio?
Say less.
Yeah man.
So mtu wa kwanza kutuma, guys, musipige simu. Mtu wa kwanza kupiga is a lady, a strength of a woman, Jen Nthenge. Asante sana, ametuma 3000 bob.
God bless.
Thank you so much, Jen Nthenge. Ametuma 3000. Guys, si namba ya kupiga. We have Kennedy Karanja ametuma 100 bob, Tabitha Nyaro 100 bob, Regina Ndichu 200 bob, Winnie Mwangi 500 bob, Gilbert Korir 100 bob, Imran Musambai 100 bob, Chepkorir Agnes 200. Yeah, na wanaendelea. Masoso ni mingi, maso 500, so mbili. Kuna mtu ametuma 63 bob.
Hata one bob
Thank you Innocent.
tunashukuru sana.
Ino, thank you mazee. Whatever amount you can send to him, kumpigia tu pole, at least abuy madawa mbili tatu. Pia yeye kuna wale watoto wamejua huko wenye wanahitaji madawa mbili tatu.
They are in my WhatsApp group here. We normally share every day we share with them.
Yeah. Also, if you want to help any other child with sickle cell anemia, maybe unataka kuwabuyia madawa ama tu kuwasaidia, reach out to that number. Akuku will hook you up.
I will hook you up directly.
Yes.
Yes, umsaidie, because man, we have those cases traumatizing.
Yeah. They are struggling and it's very expensive.
It's traumatizing.
And you know they didn't choose to do it. They didn't choose to have it. That's what I mean.
Yeah.
We'll wrap it from there, but I'm seeing you guys on the 3rd of August. We are doing the Men's Mental Health Awareness Walk. We are meeting at United Kenya Club, iko tu hapo State House Road, karibu na YMCA. Nakutana hapo saa 1 asubuhi, alafu tunatembea, tunaingia tao, tunazunguka hivyo, then narudi hapo. Kuna kuwa na a couple of performances. Wanaume kutakuwa na free health check, mkuja hapo muangaliwe nini nini. Kutakuwa na couple of talks kidogo, tuta dance dance zumba nini nini. Come through. It's a free entry event. So come through on the 3rd of August. Men's Mental Health Awareness Walk is the first one happening in Africa. Never happened before. All right, come through. It's for all the men. And also the women are invited. Come with your men. Come with your women. Kuja na watoto. It's a day for everybody. Useme tu, it's just for men. No, no, it's for everybody, but the men need your help.
Yeah.
All right?
I mean, I'll come and perform for free, man.
Come through.
Yeah, I'll come through.
Come through, come through.
I will come.
Thank you so much, my G.
I appreciate.
I'll see you, man.
Ehe.
Si tukutane I&M.
Si ndio?
Mnahitaji nguo ya kushona nguo Hosea.
Hosea, inaitwa Hosea.
Mnaita Hosea aje?
Hosea, Ozhea.
Jina za Biblia.
No, Hosea is a very serious name in the Bible because he married Ruth.
Okay. Yes.
Ruth, umejua that is my favorite. Apparently that is my favorite verse in the Bible.
Okay.
Do you know the woman called Ruth in the Bible? She's the most loyal. Do you know what he told Boaz? Nini, anaitwa Boaz? He told Boaz, where you shall go, I will go. Where you will be buried, I will be buried. Your people shall be my people. And my people,
Same to you.
Loyalty, man.
Loyalty. Bwana Nairobi hawezi kuambia hivyo. Where you'll go, just go. Mimi naenda huko kuvuta shisha. Mimi naenda huko kuanguka nayo. Yeah, kuanguka na sponyo.
Kugodha tena.
Yeah. I'm seeing you guys in the next, let's say, 10-15 minutes with CS Murkomen. Munilete hizo maswali zote. I'm waiting for those questions. Nataka tumuulize maswali zote. Zile umetaka kuuliza zote. Oh, unakuanga na kiburi. Leta, mimi nitamuuliza. They say you are egocentric.
Egocentric. That's the term.
They say you are egocentric. Na niko hapa nafanya yes. Yes.
Why are you egocentric?
Why are you egocentric? Tell me. Hebu muniletee ile kitu ya ku blow.
My brother.
Psh. Sema CS Murkomen. They say you are egocentric.
Tell us.
Tell us.
The road levy.
Yes. You proposed
Fuel levy.
fuel levy.
Tell us.
We wish Michuki was back.
Oh my.
Oh my. You can't make these roads up.
Oh my.
It's smoking. You were caught in Dubai.
With a watch.
Not watch. It was cash money, 300 million USD.
Worth over. Where did you get it?
Can I have some of it? Yeah. So yeah, the CS is here. So hizo maswali zote nataka tumuulize. Let's have an open candid conversation. Matusi tuweke kando. Let's tuongee. So akitoka hapa tunasema ah, huyu ametubeba venye Moses Kuria alitubeba. Ama hapa amejibu ka kitu. So we're coming back in a short while with CS Moses Kuria. I'm seeing you guys in a bit.